Mtazamaji, ni kwa stari moja kwa hakika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Inasemekana wakati wa zamani sana tena zaidi zaidi kuru upande wa China, watu waliweza kuongozwa na kuweza hapa basi kutawaliwa na watu wa kutoka kuru upande wa Mongolia. Wa Chinese waliweza hapa basi kuongozwa, wakaweza hapa basi kukoloniziwa na wakaweza kuongozwa na watu kuchomoka upande wa Mongolia. Lakini kulichomoka vikundi mingi sana tena zaidi na ambazo zilianza kupinga ukoloni wa upande wa Mongolia. Mtazamaji, huku ni upande wa China, lakini kuliweza kuchomoka vikundi tofauti tofauti na ambazo zinapinga uongozi wa wana Mongolia. Na kama leo hii, hebu tukuje kumpata jamaa ambaye hapa basi Rio starring kwenye Hero Cinema. Jamaa mwenyewe anajulikana kama Flores Kupenda Jinha, na leo hii anaongoza kikosi na ambacho kinapingana na uongozi wa Mongolia. Na kwa hivyo wakiwa wametulia design kama hiyo akina Mongolia, masonja wa Mongolia kuwa wametulia design kama hii, chaka maneno uliweza kutokea sasa kikosi na ambacho kinapigania hapa basi ukombozi kutokana na utawala mbaya wa wana Mongolia. Punde si punde, masonja unasikia hawa wanapigania nchi yao, wanapigania nchi ya China, wanarushiwa mishale lakini wamejipanga. Hichi ni kikosi ambacho hapa basi kinajulikana kama Frostpenda the Twin Ten Swordsman. Wanavamiwa lakini hawa sasa aba anacheza, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unasikia wanapigania nchi yao. Mwanzo hao wana Mongolia wamekuja kwa nchi yao na wakaanza kuwatawala, na kwa hivyo wanapigania nchi yao. Wanajulikana kama Frostpenda wana Ten Swordsman. Jinro na watazama design kama hiyo, lakini wanazidi kupigana. Na kisha sasa jamaa wetu Jinha ndiye anaongoza kile kikosi cha wana Ten Swordsman. Cheki jinsi ambavyo hapa basi aliweza kufanyia wote wakaripuliwa design kama hiyo. Yuaitwa Jinha, kiongozi wa hichi kikosi cha wana Ten Swordsman. Wana Ten Swordsman, unasikia hichi ni kikosi na ambacho kimeundwa kukabidhiana na kupigania nchi ya China kutokana na uongozi mbaya wa Mongolia. Wana Mongolia wamekuja wakaweza hapa basi kuwa colonizer. Yaitwa Jinha, jamaa ambaye hapa basi Rio starring kwenye Hero Cinema. Wameweza kuangamiza wale masoja wote. Ina maana hichi kikosi sasa abana mchezo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kimeweza kuundwa kikosi cha watu 10 kinajulikana kama The Spender 10 Swordsman, kikiongozwa na jamaa wetu Jinha, na hichi kikosi kinapigana kuweza kuondoa uongozi mbaya wa wana Mongolia ukupande wa China. Inakuja basi kutu introduce kwenye hapa basi kupenda title la sinema. Alikuwa hapa basi ni Bin Chun Mo. Bin Chun Mo ndilo title kamili la hili sinema. Alright. Na baada jamaa wetu hapa basi kuweza kupigana, hebu tukuja kupata kamanzi fulani kwa jina Rasuli. Kenyewe ndiko haka. Na Suli, unaona kuna mtoto wake area zenye hizi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Suli ni haka kamanzi. Na jamaa wetu anatazama. Lakini kutazama yule manzi kwa jina la Suri, jamaa wetu akaanza kukumbuka vile ambavyo hapa basi uliweza kupatana na huyu manzi. Jamaa wetu akaanza kukumbuka vile ambavyo hapa basi uliweza kupatana na haka kamanzi wakiwa watoto wadogo. Chako maneno. Jamaa wetu aliweza kushtuka mwanzo, huyu manzi ameweza kuolewa na kuna mtoto. Lakini akaanza kukumbuka vile ambavyo hapa basi uliweza kukutana na huyu manzi wakiwa watoto wadogo. Hapo sasa ndipo jamaa wetu aliweza kukumbuka. Siku moja haka kamanzi kwa jina la Suri kalikuwa kanakimbizwa na umbwa mwitu. Umbwa mwitu inakapeleka kale manzi mtibu mbio hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Umbwa kakaribia kamanzi, kamanzi kakaanguka, lakini kwenda kubamiwa na mbwa. Jamaa wetu sin Jinha aliweza kutokelezea. Wewe. Kamanze karibu kaangamizwa na ile umbwa mwitu, lakini Jinha akakuingilia shasha. Wewe ndogi wewe. Unaona huyu ni manze mrembo unataka kumvamia vavare. Ha? Jamaa wetu Jinha aliweza kuikabidhi ile umbwa mwitu. Umbwa mwitu kuweza kuleta mambo yake huku iliweza kuonyeshwa moto na jamaa wetu Jinha. Ambaye anacheza na jamaa wetu Jinha. Kale kamanzi kaliweza kushukuru mwanzo, kama sio jamaa wetu Jinha, kamanzi kangeweza kuangamizwa na ile umbwa mwitu. Cheki jinsi ambavyo hapa basi ameweza kuumiza jamaa wetu ile umbwa mwitu, lakini jamaa wetu ameweza kukasave kamanzi. Wakaendelea hapa basi kukuwa na urafiki. Kamanzi akamfahamisha anajulikana kama vile Spenda Suli.
진아.
Na mimi najulikana kama Jinha. Jamaa wetu Jinha. Hii yote kumbuka, ndugu brother mpenzi mtazamaji, anakumbuka vile ambavyo hapa basi waliweza kupatana na huyu manzi. Na jamaa wetu Jinha alikuanga na anko yake, huyu hanko sasa. Anko yake kwa jina la Kwak Jong. Huyu hanko shasha. Na alikuwa na mtrain jamaa wetu martial arts fulani kwa jina la Bichun. Unaona? Jamaa wetu alikuwa anatrainiwa na anko yake martial arts kwa jina la Bichun. Siku nenda siku rudi, jamaa wetu basi akaendelea kutraina Bichuna. Huku basi Rutikano wanazidi kupendana na kale kamanzi. Haka kamanzi kanajulikana kama vile kupenda Suli. Wanazidi kufurahia design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji, wakaendelea basi kukua wakuwa pamoja huku wanapendana na kale kamanzi kwa jina la Suri. Walitrain pamoja design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji, wakakaa pamoja, wakashare moments pamoja, na wakakuwa hapa basi wakiwa kitu moja. Chaka manena. Ina maana mtazamaji, waliweza kukua wakiwa pamoja, huyu manze wetu Suri na jamaa wetu Jinha. Miaka ikasonga na hatimaye wakakuwa watu wazima. Waliweza basi kukua design kama hiyo, wakakuwa hapa basi watu wazima huku wanapendana. Mtazamaji, sasa ndio inaitangwa true love. Hii yani basi wamependana kutoka wakiwa watoto wadogo, wakaendelea hapa basi kukua design kama hiyo wakiwa wanapendana, na hata leo hii wakiwa wakubwa wanapendana. Lakini siku moja, kumbe huyu manze wetu Suli mamake aliweza kuiaga dunia. Na unasikia
자, 오늘부터 진검.
huku upande wa China wanaongozwa na utawala wa Mongolians. Wana Mongolia walikuja huku upande wa China na wakaweza kuwacolonize wa China. Na kwa hivyo mamake huyu manzi ameweza kuiaga dunia. Na kumbe sasa babake huyu manzi ni general wa wana Mongolia, General Frank kwa jina la General Taruga. Na unasikia mamake kama ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo babake sasa, babake kuna mabibi wengi ndio, lakini baada ya mamake kuweza kuiaga dunia, babake General Taduka. Unaona huyu manzi anajulikana kama vile basi kupenda Suri. Ndio ni Mchinese, mamake ni Mchinese, lakini babake ni Mongolians, na Mongolians ndio namba hapa basi wameweza kuwatawala wa China area zenye wezi. Na kwa hivyo babake ni general, ni mtu mkubwa sana tena zaidi serikalini ya kuru pande wa Mongolia, watu ambao hapa basi wameweza kuwa colonize wa China. Babake huyu manzi sasa, na babake ameamua kukuja kumkujia huyu manzi mwanzo. Babake aliweza kumuoa Mchina na akaweza hapa basi kuzaa naye huyu Suri. Na leo hii mamake Suri ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo babake huyu manzi ameamua kumkujia.
Hapo sasa ndipo maana ambao hapa basi unaona manze anasononeka design kama hiyo mwanzo. Hataki kwenda na babake mwanzo. Unajua babake ni Mongolian na Mamongolians wanachukiwa sana tena zaidi huku upande wa China mwanzo. Wao wameweza kutawala huku upande wa China. Na hii iliweza kumhuzunisha jamaa wetu sana tena zaidi, jamaa wetu huyu Jinha. Na punde si punde, ukweli wa mambo ni kwamba na kwetu walikuja sasa wale Mamongolians wenyewe ndio hawa. Wewe toka kwa njia. Jamaa wetu anashangaa, wewe nani, mbona una shout? Si uniambie pole pole vavarai. Si ndatoka tu kwa njia.
일상이 좋구나.
Huyu sasa ndiye General Taruga, babake yule manzi. Wamesikia mamake manzi ameweza kuiaga dunia.
천한 것
General sasa nataka kuja kumchukua yule manzi wake, yani binti yake, aweze kwenda na yeye kurupande wa Shaoxing, kurupande wa mjini, aweze kukaa na binti yake huko. Sasa jamaa wetu aliweza kuwapisha design kama hiyo. Anajua vizuri sana tena zaidi hawa wanaendea Suli, na Suli ni mpenzi wake jamaa wetu Jinha. Wanataka kumchukua wampeleke kuru pande wa taoni, kuru pande wa Shaoxing. Sasa anko yake jamaa wetu ndiye huyu Kwak Jung, na namfunzaga jamaa wetu Bi Chuna martial arts fulani kwa jina la Bi Chuna. Aliweza kuamka akaona jamaa wetu ako hapa basi, yani jamaa wetu hayuko area zenye wizi. Kumbe jamaa wetu ametoroka hapa basi upande hapa basi, yani zikiwa ni nyakati za usiku usiku, akatoroka manyumbani kwao akakuingilia sasa kwa kina Suri. Lakini Kamanzi kanamwambia babake, sitaki kwenda upande wa Shaoxing.
날 부탁해두마.
전 이곳을 떠.
Sitaki kwenda upande wa Shaoxing dadi.
나와 함께 가.
Uliweza kutuachilia na mamangu kaenda kuoa mabibi wengine huko. Saa hii mamangu amekufa ndio unanikujia.
이거 노란 말이야.
Lakini babake akasema chukueni huyo manze muweze kwenda na yeye. Lakini punde si punde jamaa wetu Jinha alikuingilia, lakini wale maganzi wake Taruga wanamzuia. Akapata filter na kijana yake Taruga kwa jina la Lai. Manze akamwambia, nani mkiangamiza huyo mtu hata mimi najiangamiza, akikufa na kufa. Jero akasema achaneni na yeye, kama ameamua kujiangamiza hebu achaneni na yeye tuone atafanya nini.
진아, 진아,
Kamanzi kakakuja kumfahamisha Jinha manzi.
미안해.
Unaona manzi ako na brother yake, huyu brother yake kwa jina la Lahi.
잊어버리진 않을 거야.
Jamaa wetu akamwambia hata ifanyike nini sitaweza kukuacha. Lakini manzi akamfahamisha babangu ashasema, na unajua vizuri sana tena zaidi babangu ni powerful sana tena zaidi kwenye serikali ya Mongolians.
미안.
Huenda tutapatana, kuenda lazima nitaweza kuenda, lakini nina imani tutaweza kupatana. Nina imani kwamba na kweti mpenzi wangu utakuja kwa upande wa Shaoxing uweze kunitafuta area zenye hizo. In one way or the other tutaweza kukutana. Alright, hebu tukuingilie sasa kwa upande wa Shaoxing. Tukuja kumpata General Taruga mwenyewe ndiye huyu.
나 지회다. 그렇지 않소?
Na area za Nyawezi kuna jamaa fulani kwa jina la Namuganga Jungkwang. Huyu jamaa shasha.
이수.
Huyu anajulikana kama vile kupenda Jungkwang.
그런
Na Jungkwang yeye ni mtoto wa tajiri.
가장
Unaona? Yeye ni mtoto wa tajiri. Yaani ni mtoto wa general mwingine. Area za Nyawezi. Huyu jamaa shasha. Na leo hii amekuja kumtembelea General Taruga. Na unasikia General Taruga ni babake haka kamanzi ketu. Sa huyu na yeye ni mjinga, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Yaani ameweza hapa basi kukunywa kamnyweso mpaka kalewa.
두고 계시오. 자, 드시오.
Unasikia anajulikana kama vile kupenda na mganga Jungkwang, huyu jamaa chacha. Sasa aliwaambia nani, mbona mmeboeka hivi? Wacha nimuweze kumchezea kamziki vavarai muweze kuenjoy. Alright. Jungkwang akaamua kuwachezea watu kamziki chakamanina. Mpaka General Taruga anashangaa huyu jamaa rada yake bwana. Nimekuja leo hii hapa basi wewe mgeni wangu. Jamaa kwenda kuanguka kamanzi ketu kakamshikilia kamanzi ketu suri. Wewe Mbona unazuia mziki yangu wewe?
이건 제법이
Wewe msichana mrembo unafanya nini hera zenye hizi?
뭐냐?
Nimeweza kuona wasichana wengi, lakini wewe
또한
ni mrembo sana tena zaidi.
잖아.
Unaonaje nikiweza kukuchukua? Lakini manzi aliweza kumpiga kofi. Hayae. Vavari, unajua Namgang Jung Kwang ni nani? Huyu ni mtoto wa Sonko, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini manzi wetu Suri aliweza kumpiga kofi design kama hiyo mwanzo. Yeye anaamini hakuna mwanaume na ambaye hapa basi anafaa kumguza except jamaa wetu Jinha. Na Mgang Jong Kwang yeye na yeye ameweza kumuona manzi wetu na akapendezwa na yule manzi wetu Suli. Ameweza kumuona manzi wetu Richa kwamba manzi wetu hapa basi aliweza kumpiga kofi. Na Mgang Jong Kwang aliweza kupendezwa na manzi wetu. Na unasikia huyu Jang Kwang yeye ni mtoto wa tajiri, na kwa hivyo
이놈아,
alikuja akaweza kuproposia huyu General Taruga, akamfahamisha nimeweza kupendezwa na mtoto wako, na kwa hivyo hapa basi itabidi niweze kumuoa. Na unaona kuna huyu jamaa kwa jina la Lai, huyu jamaa shasha.
위대한 몽골 입니까?
Huyu Lai yeye ni sistake huyu manzi wetu Suri. Ina maana basi yeye pia ni kijanake huyu General Taruga.
입에 올리지 마라.
Taruga naye aliweza kuaccept mwanzo, nasikia yule Jungkwang ni mtoto wa tajiri na ako na mali sana tena zaidi, na kwa hivyo
벌써 반 설리는 그만이지.
ikasemekana ataweza kumuoa manzi wetu Suri.
비천식.
Upande wa pili kule kijijini nako jamaa wetu anazindingi kusukumiwa training na huyu anko yake kwa jina la Kwak Jung.
네가 해야 할 일.
Lakini jamaa wetu aliweza kumfahamisha anko yake, nitaweza kuchomoka Heroes niweze upande wa kijiji, niende kule upande wa Shaoxing niweze kumtafuta Suri. Suri ni mpenzi wangu. Lakini jendo wake anko yake anamfahamisha Vavai,
놈이야! 그만두세요!
hakuna vile namba vya hapa basi tena kule upande wa town. Huyo ni mtoto wa general wa Mongolia, na unasikia ma Mongolia ndio na hapa basi wameweza kuongoza areas zenye uwezo, wameweza kutucolonize, na kwa hivyo jamaa wetu kuna stress mwanzo. Yule manzi babake ni General Taruga, na General Taruga yeye ni Mongolians, na Mongolian wameweza kuweza kutawala huku upande wa China. Wao ndio namba hapa basi wameweza kuicolonize hii nchi ya China. Na huyo anko yake anatumianga martial art fulani kwa jina la Bichuna. Na punde si punde kuna watu ambao hapa basi waliweza kuchomoka design kama hiyo, wakaanza kumvamia huyu Master Kwak Jung. Punde si punde akaweza kufungiwa na mabambushti design kama hiyo.
그만.
Akafahamishwa Vavari, tunataka kitabu cha Bichuna uweze kutupia secret martial art za Bichun zote. Lakini master wetu aliweza kukataa. Kwak Jung, Master Kwak Jung aliweza kukataa, akamwambia never. Hakuna mtu ambavyo hapa basi nitaweza kumpea siri za Bichuna. Wale majamaa wao hawataki hivyo, hawataki kujua. Vavari, utaweza kutupia secret za Bichuna. Master Kwak Jung, Master Kwak Jung anajikaza, lakini wale majamaa ni wengi, wale majamaa ni wengi. Master kakatwa. Wale majamaa ni wengi. Master Kosoro Kwak Jung anakabidhiana na design kama hiyo, lakini master wetu aliweza kudungwa usondi, wakamsukumia mausondi mingi mingi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu kuingilia akapata anko yake anavamiwa, na kwa hivyo jamaa wetu akakuingilia na wale majamaa, akamwambia Vavara, munadunga anko yangu nani? Ha? Munadunga master wangu, munataka nini? Ah? Anko yake ko chini design kama hiyo. Munataka nini na anko yangu nyinyi? Munataka nini na anko yangu Vavarai? Jamaa wetu Jinha. Oh, chukua Jinha. Lakini kutumia Bichuna aliweza kuwakata wale watu magaidi wote. Kuisha maneno. Wale magaidi wote waliweza kuonwa kando na jamaa wetu Jinha. Design kama hiyo. Mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka.
Ayai. Hii ni martial art kwa jina la Bichuna ameweza kutumia, na wale magaidi wanataka secret kitabu ambacho hapa basi kiko na secret za Bichun zote. Aliweza basi kukuja na kamchukua master wake design kama hiyo, yani zaidi ni ya master na ni anko yake huyu Kwak Jung. Lakini Kwak Jung aliweza kumfahamisha jamaa wetu, kuna mahali na ambako hapa basi nataka uweze kunipeleka niweze kukuonyesha kitu fulani.
힘드시죠, 선생님? 아니, 그러긴 왜 무안해 오자고 했어요?
Nataka uweze kunipeleka mahali fulani fulani. Kuna kitu na ambacho hapa basi lazima niweze kukuonyesha kabla niweze kuiaga dunia. Kuna kitu na ambacho hapa basi ni lazima niweze kukuonyesha kabla sijaweza kuiaga dunia.
예전에
Na kwa hivyo basi waliweza kufika design kama hiyo, Master kaanza kumhadithia jamaa wetu story, akamfahamisha wakati wa zamani sana tena zaidi. Hii ilikuwa inajulikana kama vile kupenda
또 몽고인도 아닌
House U. Na huku upande wa House U,
그분은 고려
huku ndiko wazazi wako waliweza kuishi.
고임
Zaidi babako na mamako waliweza kuishi area zenye hizi. Babako alikuanga hapa basi ni mtu na ambaye hapa bishi alikuanga ni master wa Bichuna. Alikuanga hapa basi ni master swordsman. Lakini wakati mmoja aliweza kuvamiwa na masonja wake General na ambaye hapa basi alikuwa anaongoza area zenye hizi. Majeno wa Mongolia waliweza kufikiria hapa basi babako atakuwa tisho kwenye utawala wao. Na kwa hivyo ikaweza kuvamia wazazi wako, na kisha hatimaye basi wakaweza kuangamiza wazazi wako. Mwanzo waliaminia wazazi wako wakitumia hapa basi kupenda Bichuna wataweza kutumia kudefeat uongozi wa wana Mongolians. Na kwa hivyo waliweza kukuja wakavamia watu wote na ambao walikuwa area zenye wizi, ikiwemo wazazi wako. Mwanzo kwenye ile territory watu walikuwa wanatumia martial art kwa jina la Bichuna. Waliua masonja wengi ndio. Master Yu babako waliweza kuangamiza masonja wengi ndio, lakini wakaweza kuangamizwa na mishale na masonja wa Mongolia. Na hii yote ndio waweze kustop ile martial art kwa jina la Bichuna. Mimi na mwenyewe nilikuwa hapa basi ni special servant. Mimi sio anko yako. Umeishi kujua mimi ni anko yako, lakini nilikuwa special servant wake babako. Nilikuwa personal assistant wa babako, na babako baada ya kuiaga dunia nikaweza kukuchukua nikakutrain na nikakupea secret zote za Bichuna. Na kwa hivyo wewe ni mtoto wake Yu, na Yu alikuwa ni master wa Bichuna, na ilikuwa jukumu langu kukuchukua nikulee na niweze kukusukumia training ya Bichuna na secret zote za Bichuna. Hiyo
도련님께서 비전
ndilo lilikuwanga jukumu langu. Nishaweza kuaccomplish barua changu, ushaweza basi kutrain Bichuna, ushaweza kuielewa na uko na zile secret na uko na kile sacred book na ambacho hapa basi kiko na secret zote za Bichuna.
송구스러워.
Nishaweza kumaliza kibarua changu na kwa hivyo wacha mimi niondoke.
용서하시옵소서.
Master Kwak Jong akaweza kuiaga dunia design kama hiyo, lakini ashamfahamisha jamaa wetu kweli wa maneno, akamfahamisha babako, wazazi wako, mamako, watu wenu wote waliweza kuangamizwa na utawala wa wana Mongolians. Mwanzo waliona ile martial art kwa jina la Bichuna ilikuwa hapa basi ni tisho kwa utawala wa wana Mongolians. Jamaa wetu kuweza kuamini wazazi wake waliweza kuiaga dunia, na leo hii anko yake na yeye ndiye huyo hapa basi, vile vile ni kwisha maneno. Kamanzi nako kana zindingi kumgoja jamaa wetu, siku nenda siku rudi. Kamanzi kana mgojanga jamaa wetu design kama hiyo, lakini kuna tisho. Huyu Namgang Junkwang, huyu jamaa shasha, unasikia ni mtoto wa tajiri, na kwa hivyo amempenda huyu manzi sana tena zaidi, mpaka wazazi wake huyu manzi, yani mpaka babake huyu manzi Anataka kulazimisha huyu manzi aweze kuolewa na huyu Jung Kwang. Lakini huyu manzi kuna brother, huyu brother yake kwa jina la Lai. Lai apendezwi na vile na ambavyo hapa basi mambo yanaendelea area zenye wezi.
청혼을 거절해달라니.
전
Babake sasa alikuja kumwambia manzi, wewe wajua mimi ni babako, nikisema unaolewa na Jung Kwang, huyo ndiye ambaye atakuoa.
어리광은 다신
Umesikia? Manzi, ina maana basi manzi aliweza, yani aliweza kulazimishwa mpaka na babake, akafahamishwa ataweza kumuoa huyu Jung Kwang. Ataweza kumuoa huyu Jung Kwang. Unaona manzi wetu Usuli ako na brother yake kwa jina la Lai, na Lai afurahishwi na kile kitendo cha manzi kuweza kulazimishwa kumuoa huyu Jung Kwang. Unaona? Manzi wetu anafahamishwa ataweza kumuoa na mganga Jung Kwang, lakini hapa basi afurahishwi. Jamaa wetu na yeye ashaweza kukuingilia huku pande wa Shaoxing. Na Namgang aliweza kumcheki jamaa wetu. Kumbe sasa baada ya General kusikia huyu jamaa wetu ndiye anafanya hapa basi manzi wetu akatae harusi yake iweze kuendelea na Jung Kwang. General aliamua kumtumia jamaa wetu ma assassins, watu na hapa basi wanafaa kumwangamiza jamaa wetu shasha. Jamaa wetu akacheki akaona kuna watu na ambao hapa basi wamekuja area zenye wizi na wana nia nzuri na yeye.
비천신기가 목적이냐?
Mnataka Binchun secret? Hapana. Hawa watu wanataka kumwangamiza jamaa wetu, lakini punde si punde na mganga Jung Kwang alikuingilia na kaanza kumsaidia jamaa wetu.
좋아.
Na mganga Jung Kwang.
길이 노는 게 어때?
Yule jamaa ambaye hapa basi anataka kukawa kale kamaze alikuingilia na kaanza kumsaidia jamaa wetu. Hana habari hawa watu wameweza kutumwa na babake manze waweze kumwangamiza jamaa wetu, lakini hata hivyo na mganga Jung Kwang aliamua kumsaidia jamaa wetu, na kwa hivyo pamoja wakaanza kuwavamia wale maassassins. Maassassins, maassassins. Na mganga Jung Kwang anawandaria design kama hiyo. Toka jamaa wetu na yeye jamaa wetu Jinha Vavari toka, na kisha kaamua kutumia secret za Bichuna. Chaka maneno. Jamaa wetu Jinha aliamua kutumia secret za Bichuna, na kwa hivyo aliweza kuchomoa usoni design kama hiyo kutumia secret za Bichuna. Cheki vile ambavyo hapa basi jamaa aliweza kukamata. Jamaa aliweza kupasua design, cheki paka usoni ukaweza kupasuriwa. Vavari. Sasa nyinyi ndio mmekuja kuniua. Jamaa tunaweza kumtazama huyu na mganga Jung Kwang. Na mganga Jung Kwang hana habari hawa hapa basi walikuwa watu wametumwa na General Taruga.
괜한 참견
Akamfahamisha Vavari, asante sana kwa kuweza kunisaidia.
중간이라 하고.
Jung Kwang akamfahamisha jamaa wetu Jinha, ni vizuri ukiona mtu akiwa kwa shida uweze kumsaidia. Na kwa hivyo mimi najulikana kama Rose kupenda Jinha.
나요.
Asante kwa kunisaidia.
누가 갔어?
Kwa hivyo basi walikuja kwenye ile hoteli sasa, wakaanza hapa basi kujuana pole pole, wakisukumiana kamnyweso. Huyu Jung Kwang hana habari.
옛 호북류가 이
Mazi anamkataa kwa sababu anapenda jamaa wetu Jinha.
사랑이라오.
Jung Kwang hana habari. Watu ambao wanajua hiyo information ni babake Manzi peke yake.
나인 듯한데.
Lakini huyu Jung Kwang hana habari. Yeye anazidi kubonga na jamaa wetu huku, basi washaweza kukua mabeshi tena. Kwa hivyo hapa basi wakaweza kusukuma kamnyweso design kama hiyo. Wakazidi kujuana. Wakazidi kujuana manzi. Wakakuwa mabeshti manzi. Jamaa wetu Jinha na yani na huyu na mganga Jung Kwang wakazidi basi kukua mabeshte design kama hiyo.
한 여인을 미치도록 사랑해본 적 있나?
Mpaka na mganga anamfahamisha manzi,
첫눈에 반했지.
목적 없이 방황하던 내 인생.
Kuna kamanzi na ambako hapa basi nimetokea kukapenda sana tena zaidi.
어느 순간 그걸
Nimeishi kuona mamanzi warembo, lakini huyo manzi nimeweza kumpenda sana tena zaidi.
노인도 자네 사랑을
Jamaa akamuuliza, huyo manzi anakupenda yeye?
그렇게 만들어야지.
It does not matter kama ananipenda ama anipendi.
난
Nitaweza ku make sure kwamba na kwetu huyo manzi amenipenda. Chukua hii jeda, ukikuingilia kuru upande wa Shaoxing
나는 꼭 듣고 싶다.
uweze kuleta hii jeda. Ukichomoa hii jeda, watu wangu, maservant wangu wataweza kukutreat vizuri, na kwa hivyo kuingilia kuru upande wa Shaoxing tutaweza kubonga moja mbili tatu, tuweze kujuana zaidi. Na kwa basi na mganga Jongkwang akaweza kuchomoka design kama hiyo, na jamaa wetu hapa basi akaweza kuelekea ruti kando hapa basi kwenye shughuli zake. Jamaa wetu amekuingilia sasa upande wa Shaoxing kuweza kumtafuta manzi wetu.
저
Sasa alikuja kuuliza Nying'ore Vavarai, we
아, 대주로에 있을 거리요.
unajua kwake General Taruga?
남궁세가는요?
Ah!
여러분이 총각.
Mali na mpaka kuna harusi itabini itakuwa sasa wewe umeenda kwa harusi yake Suri.
치라요?
Harusi?
응?
Haujajua?
안 돼.
Kuna harusi na ambayo hapa basi inaandaliwa kuru pande, yani kule kwake General Taruga.
산다고
Suri anaolewa na kijana wa tajiri mkubwa sana tena zaidi.
네, 벼락.
Hapo sasa mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka. Itakuwaje? Manzi aliweza kunipromise hatutawahi weza hapa basi kuachana, hatutawahi weza hapa basi kusauriana. Itakuwaje ameweza kuolewa? Yani itakuwaje ameweza kupata kijana wa tajiri na ambaye hapa basi anamuoa? Mpaka jamaa wetu aliweza kupata na masononeko manzi. Jamaa wetu aliweza kupatwa na stress mwanzo. Itakuwaje manzi ameamua kuolewa?
한 걸 잊어.
상관없는.
Lakini manzi, hii yote ni kulazimishwa, ameweza kulazimishwa na babake huyu General Taruga.
영조는
Na brodhake huyu Lai apendezwi na hichi kitendo na ambacho babake anafanya. Itakuwaje dadi unalazimisha sistangu aweze kuolewa na mtu ambaye hapa basi ampendi? Lakini haidhuru, huyu ni mtoto wa tajiri, na kwa hivyo hapa basi lazima aweze kuolewa na tajiri dogo. Brother mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi General Taruga anasema.
결정한 바가 아니.
Manzi alikuja akamfahamisha Vavarai, mbona unanifanyia hivi?
네가 그렇게
Hii haikuwa decision yangu kuolewa na wewe.
아니는 하늘과 땅이니.
Sijawahi kupenda hata kidogo, na kwa hivyo sijui mbona unanifanyia hivi. Mbona unilazimishe mimi niolewe na wewe? Si utafute manzi na ambao hapa basi wanakupenda nani? Mbona unilazimishe niweze kuolewa? Lakini Junkwang akamfahamisha nani, lazima nitaweza kukuoa na kupenda sana tena zaidi wewe Sudi, na hakuna vile ambavyo hapa basi nitaweza kuruhusu uweze kwenda na mtu mwingine huku nikiona.
유가의 후손이라는 게 확실한 게요? 확실합니다.
Sasa General Taruga aliweza kufahamishwa Jinha ndiye namba hapa basi anafanya hii mambo yote iweze kuhappen.
놈의 검법은 비천신계 주식이었습니다.
닥쳐! 놈이
Akafahamisha wale watu ambao ulituma waliweza kudefeatiwa na jamaa wetu kutumia Bichun Secret.
걱정하지 마십시오. 놈을 제거하고 비천신
Hapo sasa ndipo General akaweza kuamua tutaweza kutumia huyo jamaa tuweze kumwangamiza na tuchukue Bichun Secret. Na tukiweza kutumia zile Bichuna, tukiweza kutumia martial arts kwa jina la Bichuna, tutaweza kuzitumia kuweza kuwatawala wa China vizuri. Elewa dogo brother mpenzi mtazamaji, hawa ni Mamongolians. Na Mamongolians ndio namba hapa basi wanatawala huku upande wa China. Kama vile ambavyo hapa basi wana Britain walikuja upande wa Kenya, wakaweza hapa basi kututawala, wakaweza hapa basi kucolonize upande hapa basi wa Kenya, wakaweza hapa basi kucolonize kwa upande wa Tanzania. Hivyo ndivyo akina jamaa wetu akina Jinha, hivyo ndivyo ambavyo hapa basi wana Mongolians walikuja na wakaweza hapa basi kuwa colonizer. Lakini leo hii Lai amekuja kumtorosha sistake. Sasa wakakuja sasa kusalimiana na jamaa wetu. Hizi sasa ndio salamu za wanaume. Jamaa wetu Jinha na sistake yule manzi huyu Lai na jamaa wetu Jinha. Hizi mtazamaji ni salamu za wanaume. Wanaume mkipatana mnafaa kusalimiana hivi. Si hata wanachukiana? Hawachukiani. Imagine Lai amekuja kumtorosha manzi sistake, Kwa jamaa wetu na eti hii ndio salamu. Jamaa wetu Jinha, wewe Vavare unafaa kuwa na speed, unasikia? Ningekuangamiza wewe mpaka damu inatiririka, mtizamaji. Imagine hizi sasa ni salamu, lakini Lai amemuleta, ameweza kumtorosha huyu manzi Suli kutoka kwa babake, ndiyo manzi asiweze kuolewa na Junkwang mwanzo. Babake manzi anamlazimisha manzi wetu Suri aweze kuolewa na Junkwang, lakini bradhake huyu manzi anampenda sana tena zaidi, na aweze kakubali kuona manzi wetu Suri akiolewa na mtu na ambaye hapendi. Na kwa hivyo basi Lai aliweza kumleta sistake kwake jamaa wetu Jinha. Manzo Suli anampenda sana tena zaidi jamaa wetu Jinha. Na kwa hivyo basi walikuja wakaturia reason kama hayo. Hawa ni watu na madugu, brother mpenzi mtazamaji, unasikia wameweza kukua wakiwa pamoja kutoka wakiwa watoto wadogo, na leo hii washaweza kukua watu wazima, na kwa hivyo hapa basi inafaa uolewe, lakini basi wako na differences. Jamaa wetu yeye ni Mchina, lakini manze wetu babake ni Mongolian, na Mongolians ndio namba hapa basi wameweza kutawala huku upande wa China. Richikuma basi mamake manze wetu alikuwa ni Mchina, babake manze ni Mmongolia, na Mamongolia wameweza kutawala na wakaweza kukolonize huku upande wa China. Manze kamtazama jamaa wetu design kama haya, wakaweza basi kupeana busu design kama ya mtazamaji. Unasikia hawa ni wapenzi, wanapendana sana tena zaidi ya. Lakini babake manzi wetu Suri yuamlazimisha jamaa wetu, yani manzi wetu aweze kuolewa.
사사
Sasa hapo ndipo General Taruga alikuja kumfahamisha kwa Kujunga, yani aliweza kumfahamisha huyu Junkwang, mtu na ambaye ameweza kukunyang'anya manzi ni jamaa fulani kwa jina la
신사기 몇 어떤 놈인죠? 지요.
Jinha.
멸문된 진하라는 놈.
Jinha anaitwa Jinha.
복수심에 딸아이를 끌고 안 겠다.
Hapo sasa ndipo Junkwang alikuja kushtuka.
그놈이 유진하라는 말이요?
Jinha, kijana ambaye alikuwa ni rafiki yangu, ndiye ameweza kutoroka na bibi yangu. Bas, jamaa wetu alikuwa anatembea mara design kama hiyo. Jamaa wetu aliweza kuchukuliwa na kama design kama hiyo na kapelekwa kwa upande wa juu, lakini jamaa wetu kutumia bichwa akaweza kukata ile kamba design kama hiyo, kufika upande wa chini, manze wake ameenda, ndio huyo manze wake ameweza kuchukuliwa na wanajeshi wake General Taruga na wanataka kumchukua zaidi. Ameweza kuchukuliwa na huyu Jong Kwang
사람은 아버지잖아요. 망쳐놓고 그것
mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka. Jong Kwang, wewe ndiye namba hapa, basi unataka kumuoa huyu manze kwa lazima. Nilifikiria wewe ni rafiki yangu. Manze akaweza kugonwa design kama hiyo na akaweza hapa basi kupelekwa nyumbani. Sasa Jong Kwang akaja kumfahamisha Vavarai, sisi tulikuwa marafiki ndio, lakini inaonekana sasa destiny zetu ni tofauti.
원하시는 건 하지만 난 달라. 다른 사람.
Siwezi nikakubali kuona mwanaume mwingine nampenda Surina, kwa hivyo itabidi mmoja wetu aweze kuishi.
그러면 난
Kafahamisha Vavarai,
야면 몸을 날리시오. 머를 속에
ukiona umeshindiwa sana na huyu jamaa, songa kando tuweze kumshuti na mishale, tutaweza kumpiga mishale. Ukiona umezindiwa, weza kusonga kando tuweze kumpiga huyu jamaa mishale.
괜찮.
Hapo sasa ndipo kikuwa sasa ni kitanzi baina jamaa wetu Jinha na huyu Namgang Jungkwang. Namgang Jungkwang alikadhalika basi wakikabidhiana na jamaa wetu Jinha, walikuwa mabeste ndio, lakini sababu ya mapenzi wakaanza kupigania yule manzi kwa jina la Suri. Sasa masonja wake General Taruga wakakurutikana hapa, basi wanajitazamia vita design kama hiyo.
Vavarai, siwezi nikakubali kuona mwanaume mwingine akimpenda Suri. Mbona unapendwa nani? Mbona unapendwa nani? Mbona unapendwa Vavarai? Mpaka unatoroka na bibi yangu. Mpaka unatoroka na bibi yangu Vavarai. Mbona unapendwa Vavarai? Mpaka Junkwanga aliweza kusikia jamaa wetu sio mchache. Junkwanga aliweza kusikia zile bichuna, ile masho hati ya bichuna abana machezo, na kwa hivyo Junkwang kama ambayo hapa basi aliweza kufahamishwa, ukiweza kuzindiwa toroka tuweze kumshuti mishare. Jamaa wetu akafikiria ameweza kusarenda. Jamaa wetu kuanza kutumia bichuna, huyu jana, yani huyu Junkwang akaona vana, nishaona huyu jamaa akitumia hii bichuna, kwa hivyo siwezi nikakubali aweze kutumia kwangu. Najua vile na ambavyo hapa wazee jamani hatari. Akitumia hii bichuna ataweza kuniangamiza, na kwa hivyo Junkwang akaweza kusarenda, akamwambia wewe tulia nani? Tulia, kama manzo ndio tunapigania, wacha ikae Vavarai. Lakini hii yote ni setup. Na kwa hivyo Junkwang aliweza kusonga kando akaweza kutoroka, na kwa hivyo jamaa wetu kurudisha usondi. Masoja wake General Taruga wakaweza kusukumia jamaa wetu mishara design kama hiyo, mpaka jamaa wetu kuweza kuamini. Si nilikuwa ni maserenda Vavarai mpaka nikaweka usondi kando. Mbona mkaweza kumshuta? Mbona mkaweza kunishoot Vavarai? Nilikuwa nimeshaweza kusarenda mpaka nikaweza kuweka usondi kando. Itakuwaje mnanishuti tena? Jamaa wetu alimtizama Junkwang design kama hiyo kwa macho ya huruma. Jamaa wetu akaweza basi kupatwa kutokana na zile mishahara ambayo hapa basi jamaa wetu huweza kudungwa na wale masoja wake General Taruga. Jamaa wetu akaweza kuanguka kurupana wa chini design kama hiyo. Wote wakafikiria na wakaamini kwa maana kwetu jamaa wetu Jinha ameweza kuiaga dunia. Hivyo basi wakaweza kuchomoka design kama hiyo. General Taruga zaidi basi wakishirikiana na huyu na mganga Junkwang wakaweza basi kuchomoka na yule manze kwa jina la Suri, wakaweza kwenda kufanya harusi aweze kuolewa na huyu na mganga Junkwang. Lakini mpaka huyu na mganga Junkwang ameweza kuumizwa na kile kitendo manze. Jamaa wote alikuwa ameweza kusarenda mpaka ile pendant namba hapa basi aliweza kumpea ishaweza kupata mshahara na ikabaki upande wa nyuma design kama hiyo. Manzi na yeye hajui imekuwaje, hajui kumeweza kutokea nini, lakini ashaweza kurudishwa kwa babake, na kwa hivyo itabidi aweze kumuoa na mganga Junkwang.
혼인하겠습니다.
Mpaka manzi aliweza kukubali, hana lingine la kufanya, na kwa hivyo alifikiria jamaa wetu ameweza kuangamizwa, na kwa hivyo manzi hana lingine la kufanya ila kukubali kuweza kuolewa na mganga Junkwang. Hii yote basi ilikuwa ni kinyume na mapenzi yetu yake huyu manzi, lakini ilibidi basi aweze kuolewa. Lakini siku moja kuliweza kutokea mvuvi akivua samaki, aliweza kumuona kuna jamaa ambaye hapa basi ameweza kuwekwa kando design kama hiyo na maji, na akaweza kumchukua jamaa wetu. Sikiza, jamaa wetu kuweza kuiaga dunia baada ya kuanguka kwa maji, aliweza kuokolewa na fisherman, mtu wa kuvua samaki. Akakuja akamweka jamaa wetu area zenye wezi, akaweza basi kutibu vidonda zake jamaa wetu Jinha. Design kama hiyo. Kururutikana naye manzi, harusi ikaweza kufanywa baina ya manzi wetu huyu Suri na yule kijana kwa jina la na mganga Junkwang. Harusi ikaweza kufanywa hivyo, manzi analia mwanzo. Hii ni kinyume na mapenzi yake, lakini amefahamishwa jamaa wetu hapa basi ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo manzi ilibidi basi aweze kuolewa na mganga Jungkwanga, huyu jamaa shasha. Jamaa wetu na yeye baada ya kupona akaamua never. Nyinyi mliangamizanga wazazi wangu eh. Kwanza wewe General Taruga, wacha niweze kujisukumia training za Bichuna. Jamaa wetu Jinha akaweza basi kujisukumia training siku nenda siku rudi, huku akizidi kupona. Ameweza kuseviwa na huyu fisherman kwa jina la
평강으로 가시나요?
Soso. Huyu fisherman anajulikana kama vile wasipenda Soso.
뭐라고?
평강으로 가시냐고요.
Kama nakorutikano basi kashaweza kuolewa na huyu Namgang Jungkwang.
좀 시일이 걸릴 텐데 당신이 걱정이요.
Hapo sasa ndipo
도움 땅의 자객놈들이
huyu Jungkwang aliweza kukuja kumfahamisha manzi, mimi wacha nielekee kule upande wa Ting River, acha nielekee kule upande wa Ting, niko na mission ambazo hapa basi itabidi niweze kukamilisha hela zenye hizo.
밤에 나다니길
Nikishaweza kukamilisha kibarua changu na mission yangu kule upande wa Ting River, nitaweza kurundi mpenzi wangu,
대로 속히 돌아오리다.
ntarundi. I'll be back as soon as possible. Nitaweza kurundi area zenye wezi. Jamaa wetu na yeye alikuingilia sasa area zenye wezi. Kila mtu anaamini jamaa wetu ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo jamaa wetu aliweza kurudi na jina ingine, akaweza kujipatia jina ingine, anajiita Jahalang. Jamaa wetu ameweza kujipatia jina ingine, anajiita Jahalang, na ameweza kuwapa hawa wana Mongolian.
말씀을 돌리지 마시. 황실의 은
Kwanza wewe General Taruga, wewe ndiye namba hapa basi uliweza kuangamiza wazazi wangu wewe.
그걸 모르고
Wewe ndiye uliangamizanga wazazi wangu ndio uweze kuongoza upande wa China. Nyinyi ma Mongolians mutaweza kupenda.
자금을 출장. 이제 몽고의 영광은 역사의 전면에서 물러나 돌아가는
Huyu General na yeye anataka kuweza hapa basi kuexpand uongozi wake, aweze kuzitawala vijiji zaidi za huku upande wa China zaidi hapa basi mpaka aweze kuongoza kwa upande wa Korea.
나를 믿지. 오신 김에 따님이나 보고 가시구려.
오라버님 여전히 소식이 없는지요?
Alright.
전투에서 봤다는 소식들은 그만이다. 가보겠다.
Unasikia manzo wetu basi, manzo wetu huyu Suri ameweza kuolewa na huyu Namgang Jungkwang,
가거라.
na hii yote ameweza kulazimishwa na babake.
무슨
Mtazamaji, si vizuri kuweza kulazimisha mtu aolewe na mtu ambaye hapendi. Unaona? Kama mzazi hufai kulazimisha binti yako aweze kuolewa na mtu ambaye hapa basi hapendi hata kidogo. Hata kama ni pesa inasema, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hichi sio kitu kizuri hata kidogo. Manzi wetu basi bado ameweka kale ka pendant namba kwa hapa basi waliweza kupeana na jamaa wetu, kila mtu kaenda na kanusu kake, ndipo basi waweze kukumbukana nako. Manzi wetu bado Suri hana muaminianga jamaa wetu, huenda basi kuweza kuiaga dunia, lakini ashaweza ku lose hope, lakini bado kutokana na yale mapenzi ambayo hapa basi alikuwa nayo kwa jamaa wetu, anayekanga kale ka pendant bado. Hii yote manzi na jamaa wetu ameweza kurudi. Sikiza, jamaa wetu Jinha ameweza kurudi akijiita Jahalang, na mission yake zaidi ni kumwangamiza huyu General Taruga, babake manzi, kwa makosa ya kuweza kuangamiza wazazi wake. Yataka kumuona kando huyu basi ukipenda General Taruga. Na kwa hivyo General Taruga akikuingilia kwa tempo aweze kuabunu design kama hiyo. Farasi kasikia ai, kuna mtu na si wogo, it is not a lie, kuna mtu.
Punde si punde mambao zikaanza kukuingilia design kama hiyo. Bodyguard wake General Taruga akaanza kuzikatakata zile mambao design kama hiyo, lakini mambao ni mingi zaidi zimeweza kurushwa na jamaa wetu akitumia Bichu na martial art secret. Akakuingilia sasa jamaa wetu design kama hiyo. Wewe ndio uliangamiza wazazi wangu. Haya, nani huyu anakuja hivi wewe? Vavarai, jionyeshe. Jionyeshe Vavarai, ama nikukute. Hata nikute. Jamaa wetu anataka kufanya revenge ya wazazi wake. Vavarai, wewe ndiye uliangamizanga wazazi wangu, ndio? Si ndio Vavarai? Wewe ndio uliangamizanga wazazi wangu. Bado General Taruga hajajua nani anapigana na yeye. Yeye ni kupigana, anapigana tu. Jamaa wetu General Taruga, jamaa wetu akapotea design kama hiyo. Haya, Vavarai, mbona unajificha? Kuja tupigane kama wanaume. Unaniogopa eh? Vavarai tena kuogopa. Jamaa wetu alipingilia na kisha General akakatwa. General jamaa wetu kutumia Bichu na secret, Bichu na martial arts secret, aliweza kumkata General design kama na kumfahamisha Vavarai ni mimi Jinha, kwa makosa ya kuweza kuangamiza wazazi wangu.
많이
General Chuck Norris ambavyo hapa basi huweza kufanywa na jamaa wetu kutumia zile martial art kwa General Bichuna. Hiyo ni kwa makosa ya kumwangamiza you babangu, ukaangamiza wazazi wangu na zaidi marelatives wangu wote. General akamfahamisha Vavarai, kama ni kuniangamiza weza kuniangamiza, unafikiria sitakuua? Ha? General aliweza kukata shingo design. General kuisha maneno. General Taruga ashaweza kuangamizwa na jamaa wetu Jinha. Zaidi jamaa wetu bado ako kwenye kile kikosi cha wana Ten Swordsmen. Hawa ni watu ambao hapa basi wameweza kuchaguliwa kwa upande wa China maalum waweze kukabidhiana hapa basi na uongozi wake awa Mongolians. Hichi ni kikosi cha watu wa 10, watu 10 na ambao hapa basi bana machezo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wanatumia secret martial art za Bichuna kuweza kukabidhiana hapa basi na uongozi mbaya wa wana Mongolians. Zaidi hichi ni kikosi cha wana Ten Swordsmen kinaongozwa na jamaa wetu Jinha. Chaka jinsi na ambavyo hapa basi wana kukuingilia shasha. Hawa ndugu brother mpenzi mtazamaji ni watu na ambao hapa basi wameweza kuchukua training ya juu sana tena zaidi kutumia hapa basi kupenda ile secret martial art ya Bichuna. Wameamua hapa basi lazima nyinyi Mamongolians muweze kurudi kwenu. Hakuna vile ambavyo hapa basi mnaweza kukuingilia kwa upande wa China. Hakuna vile ambavyo hapa basi mnaweza kukuingilia huku upande wa China na kisha muweze kututawala sisi. Vavarai, nyinyi Mamongolians mmeshindwa kukaa kwenye nchi yenu ndio mkuje kututawala huku upande wa China nani? Mongolians waliweza kupata taabu shasha. Mongolians zaidi wale ambao hapa basi wamebaki. Mwanzo jamaa wetu shangeweza kuangamiza General Taruga. Mongolians ambao hapa basi wameweza kubaki ni kutoroka shasha. Zaidi mpaka huyu manzo wetu Suri, unasikia babake ni Mongolian. Master wewe Vavarai, huyu master kuona jamaa wetu hata kungoja uawe, akachomoa usondi, anajua jamaa wetu ni nani, kisha akaweza kujikata design kama hiyo. Yule master, imagine ni uoga gani jamaa anauzia watu, unamuona unaanza kujikatakata kama nzeketu nako Suli Erawa bado kenyewe hapa basi babake ni Mongolians na hawa Hawa wana Ten Swordsmen wanapigana hapa basi kuweza kuondoa ma Mongolians area zenye wezi. Kamanze ketu suri na moja kati hapa basi kupenda ya wale wana Swordsmen. Na kisha wakaweza kuretreat design kama hiyo. Manzi wetu anaka protect aka ka kijana yake mwanzo. Manzi wetu achaweza kupata mtoto. Hapo sasa ndipo manzi wetu aliweza kumuona jamaa wetu. Haya. Jinha hukuweza kuiaga dunia mpaka manzi wetu aliweza kushtuka. Na zaidi ya hivyo wewe ni muuaji. Wewe ndiye unaangamiza hapa basi ba Mongolians mpaka umeangamiza babangu. Manzi wetu aliweza kushtuka. Jamaa wetu na yeye aliweza kushtuka mwanzo. Vile vile manzi ashaweza kuolewa na kapata katoto manzi. Jamaa wetu Jinha. Manzi kuweza kutupa usoni design kama hiyo mwanzo. Ameweza kushtuka sana tena zaidi. Itakuwaje Jinha hakuweza kuiaga dunia? Niliweza kufahamisha umeweza kuiaga dunia. Kakijana kana mtazamaji design kama hiyo. Elewa, watu wote wanamjua jamaa wetu sasa kama Jahalang mwanzo, wanaamini Jinha aliweza kuiaga dunia. Jamaa wetu akaweza kuchomoka na kisha kukatoa kikosi chingine cha kuru upande wa China. Zaidi elewa, hao wote wanapigania nchi yao, wanataka hata basi kuweza kuwaondoa wana Mongolians area zenye wezi. Kisha wakatumua kombora design kama hiyo. Hili ni kombora dogo, brother mpenzi mtazamaji. Zaidi hichi kikosi kingine kinaongozwa na Baek Seong. Unaona? Kinaongozwa na jamaa fulani kwa jina la Baek. Ndiye namba hapa basi anaongoza hichi kikosi chingine. Jamaa wote akakuingilia na kuona ile pendant na ambayo hapa basi aliweza kupeangwa
탈출해서
na Jung Kwang wakati na ambao hapa basi walikuwa marafiki. Kama nako huyu ka kijana ketu haka ka kijana kanajulikana kama vile wasipenda Sang. Huyu mtoto wake manzi wetu Suri anajulikana kama vile wasipenda Sang.
이상
Na kwa hivyo alikuja kumfahamisha mamake tuweze kuchomoka Iris ni uwezo tuweze kuingia kwa upande wa Ting River mahali na ambako babangu alipo.
창고에서 발견했습니다.
Kisha jamaa wetu aliweza kuletewa picha akafahamishwa Mavarai.
이수연의
Hii picha tumeweza kuipata Iris Nyawezi na inaaminika hii ni picha ambayo hapa basi ilikuwanga ya mamako. Waliweza kuangamiza wazazi wako na kisha wakachukua mpaka picha zao wakakuja wakaziweka Iris Nyawezi. Waliweza kuangamiza wazazi wako na kisha mpaka wakaiba zile picha zao, wakakuja basi wakaziweka area za Nyawezi. Jamaa wetu basi anatazama ile picha, huyu inaaminika ndiye namba hapa basi alikuwanga ni mamake, lakini General Taruga zaidi na Mongolians mwingine wakakuja wakaweza kumwangamiza Manzi, na yeye ashaweza kumwepesha huyu mtoto, lakini kikosi chake Baek kiko area zenye wezi. Wakaanza kumvamia Manzi shisha, wanataka kumchukua huyu Manzi mwanzo. Jamaa wetu amepeana orders Manzi aweze kuchukuliwa. Ako na maswali kadha wa kadha na ambazo hapa basi anahitaji kumuweza kumuuliza huyu Manzi, lakini Manzi shaweza kuepesha mtoto.
이 정도 일에도 허둥댈 만큼 정신들이 없나.
이런 몽고 계집을 방 안에 편안히 모셔뒀으니 다 유조장.
Na kisha jamaa wetu akuweza kupeana orders,
있을 텐데.
fuateni huyo kijana ambaye hapa basi ameweza kutoroka, muweze kumkamata. Vavaraye,
애들이 쫓아갔으니까 꼬마 걱정은 마시게.
fuateni huyo kijana na muweze kumkamata. Kijana akiweza kuchoroka kama hiyo mbio mbio, kumbe sasa amefuatwa na masonja wa kikosi chake Baek. Kisha wakamtupia tu Ninja Stars na kisha wakamkamata. Lakini punde si Kama hiyo akamwokoa yule kijana. Na nikufahamisha kinagobaga ndugu brother mpenzi mtazamaji. No, anatumia bichuna. Huyu ni kufahamisha kinagobaga ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni jamaa wetu Jinha ndiye na ambaye hapa basi amekuja amekuvalia mask design kama hiyo, akakuja akamuokoa kijana. Kijana mwenyewe anajulikana kama Virusi Penda Sana, unasikia ni mtoto wake Suri. Mtazamaji utashangaa mbona jamaa wetu ameweza kumuokoa kijana na yeye ndiye aliyepeana orders.
깨어났어요, 오라버니.
여긴 어딥니까? 당신들은 누...
Zaidi aliweza kumuokoa kijana na akamleta kwake yule fisherman, yule soso, yule fisherman ambaye hapa basi aliweza kumuokoanga jamaa wetu.
별로 깊지 않아.
Aliweza kuwaleta area zenye hizo wakiwa hapa basi mpaka na yani huyu kijana yani zaidi huyu kijana mpaka na huyu manzi.
그래요.
Lakini utashangaa mtazamaji, mbona jamaa wetu akaweza kumwokoa yule sana?
난 그러면
Kumbe aliweza kufahamishwa na Suli. Jamaa wetu Jinha aliweza kufahamishwa na Suli kwamba na kweti
제발.
Jinha,
그랜!
yule Sang ni mtoto wangu na wako. Kumbuka wakati na hapa basi niliweza kutorokanga, nikatoroka babangu, nikaweza kuletwa kwako na Lai. Unakumbuka hiyo siku? Huyu sasa Sang sio mtoto wake na Mgang Jungkwang. Huyo Sang ni kijana yetu,
제도가 옆.
mimi na wewe. Wewe ndiye babake Sang. Mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka. Itakuwaje baba Rai? Elewa mtazamaji, mamanze wanaweza kufanyia hesabu ya 10-0 ndugu brother mpenzi mtazamaji. Bana anacheza na mamanzi. Kumbe upande wa Ping River nako huku sasa ndiko na Mgang Jungkwang aliweza kukuingilia shasha. Unasikia ako na mission area zenye wezi, lakini aliweza kufikishiwa ripoti kwa maana kwetu kule upande wa Shaoxing kule upande wa mjini mama imeweza kuharibika, Mongolians wote wameweza kuangamizwa zaidi mpaka General Taruga na bibi yako Suli ameweza kukidnapiwa na Jinha.
하는 자가
Jinha
그 후손이라는 게 확실한가?
ameweza kumchukua na akaweza kumkidnap bibi yako Suli.
속 나들이 가겠다.
모두들 쑥
Alright, hebu tukuje kumpata hapa basi kupenda sasa. Baek mwenyewe ndiye huyu. Baek na yeye
듭시다.
ndiye anaongoza hii mission ya kuweza kuondoa wana Mongolian area zenye wezi. Unaona mpaka kuna masonja wake area zenye wezi, dogo brother mpenzi mtazamaji, huyu ni Baek. Wanashirikiana hapa basi na kikosi cha kina jamaa wetu Tena Swordsman. Huyu Baek ako na kikosi na ambacho hapa basi kinashirikiana na jamaa wetu. Mpaka jamaa wetu mwenyewe ndio unaona hapa basi ako area zenye wezi. Jamaa wetu ako area zenye wezi mwanzo. Hawa wote nia yao yote ni moja, kuweza kuwachomoa wana Mongolians area zenye wezi.
뭐냐를 생각하나?
Sasa huyu na yeye kijana wake Baek alikuja kamuuliza jamaa wetu, si niweze kuchukua ake kamanze kwa jina la Surini enda nikakasosi huko upande wa juu kwenda Vavarai. Huyo ni bibi yangu na musiweza kucheza na yeye. Umesikia? Jamaa wetu aliweza kuchomoka design kama yeye amekasirika sana tena zaidi mwanzo. Itakuwaje nataka ati kwenda na bibi yangu huko upande wa juu kaende ukamfanyie mambo na ambayo hapa basi yaeleweke.
연락입니다.
Hapo sasa ndipo jamaa wetu alikuja akafahamishwa unaitwa na manzi fulani kwa jina la Yeo Jina. Yeo Jina mwenyewe ndiye huyu manzi shasha.
이게 회의장인가?
Nimesikia unaniita.
앉으세요.
Kaa chini Vavarai. Kaa chini tuweze kubonga. Kaa chini tuweze kubonga.
그것은 싫어.
Unajua nilikuwa nimetulia hivi nikaona sasa
가요.
afadhali nikwambie ukweli.
날 불렀다.
Vavarai nakupenda. Umesikia? Kama hiyo ndio umeniitia, wacha mimi niende. Vavarai, tulia nikwambie. Mbona unapigania huyo manzi?
을
Ashaweza kuolewa na Junkwang Vavarai.
잃었겠죠.
Mimi nakupenda, mbona tusiweze hapa basi kuoana mimi Jeojin na wewe? Tunafaa kuoana Vavarai.
위해서?
Mbona upiganie hapa basi roho yako kwa manzi mwingine na wewe hapa basi ashaweza kuolewa na mtu mwingine?
아니면
I love you.
날 위해 싸워줄 수도 있는.
Nahitaji tukae pamoja Vavarai. Lakini jamaa wetu alikufahamisha Vavarai, I'm not interested.
당신을 위해서는 아니야.
Not for you. Mimi sio wako. Mimi sio wako, enda ukatafuta mtu ambaye hapa basi anakupenda Vavarai. Mimi sio wako. Lakini katika kwanza Georgina kanampenda jamaa wetu sana tena zaidi. Alright. Hebu tuchomoke zenye wezi dogo brother mpenzi mtazamaji, tukuja kupata sasa huyu kijana kwa jina la Sang. Unasikia sasa huyu Sang ni mtoto wake Suri na Jinha. Lakini yani huyu Sang ni mtoto wake Suri.
아직
Suri aliweza kuolewa na Junkwang, lakini babake halisi huyu Sang ni jamaa wetu Jinha.
아저씨라면 날 구해주는 분을 말하는 거지? 말해줘, 아리수. 그분은 대체 누구야? 어떻게 하면 만날 수 있어?
Lakini huyu kijana anadai nataka uweze kunipeleka kwa huyu mtu ambaye hapa basi ameweza kunisave.
아저씨가
Huyo mtu aliweza kunisave kutoka kwenye mikono yao hapa basi ukipenda wale ma Chinese. Huyo ndiye mtu ambaye hapa basi nataka uweze kunipeleka kwake.
자식 앞에 제 얼굴과 제 목소리를.
Lakini kafahamisha mwenyewe kwa area zenye wezi, na kwa hivyo kama kajamaa ketu fast fast na kuingilia area zenye wezi.
만나뵙게 해주십시오.
Kakapata area zenye wezi kuna huyu Soso. Nataka kuona huyu master.
이것도 인연인 모양.
Vavarai.
전 남궁
Wewe ndio umeweza kunisave.
생명을
Nataka kukuomba favor nyingine master.
또
Weza kunitrain, umeweza kuona kama sio wewe wale vijana wangeweza kunikamatana. Kwa hivyo nataka uweze kunitrain niweze kuwa na ujuzi kama wewe,
얻어주십시오. 자랑이란 자.
ndio niweze kurevenge vile ambavyo hapa basi ukipenda jamaa fulani kwa jina la Jalang ameweza kufanyia watu wetu. Elewa kijana hajui huyu jamaa wetu Jinha ndiye aliweza kumsave na yeye ndiye wanaita Jalang. Lakini haidhuru jamaa wetu Jinha akaweza basi kumtrain kijana design kama hiyo. Siku nenda siku rudi, jamaa wetu Jinha anamtrain kijana. Kijana anaanguka design kama hiyo mpaka kijana anaanguka manze. Kijana hana habari. Mwenye namba hapa basi anamtrain yeye ni babake na yeye ndiye wanaita Jalang. Kijana hana habari hata kidogo. Alright. Manzi na yeye hapa basi upande wa pili ameweza hapa bishi ukipenda kukidnapiwa na jamaa wetu huyu Jinha. Jamaa wetu anashangaa, mbona manzi? Mbona ukaweza kuolewa? Na tulikuwa hapa basi tumeweza kukubaliana mimi na wewe tutaweza kupendana milele. Tulikuwa tumeweza kuahidiana kwamba na kwa eti tutaweza hapa basi kupendana milele. Mbona ukaweza kunisaliti? Jamaa wetu basi anaziniki kujisukumia training za bichu na design kama hiyo. Jamaa wetu Jinha anaziningi kufanya training siku nenda siku rudi, kubisha kijisukumia training zake Unasikia hii Bichun martial art iliweza hapa basi kupraktisiwa na babake huyu jamaa wetu, yani jamaa wetu Jinha. Babake jamaa wetu Jinha zaidi mzee fulani kwa jina la Yu, yeye ndiye namba hapa basi alikuwa master wa hii martial art kwa jina la akipenda bishi Bichuna, lakini aliweza kuangamizwa na General Taruga zaidi basi kipenda babake huyu manza wetu Suri. Lakini jamaa wetu vile vile ameweza kumwangamiza General Taruga kuweza kufanya revenge ya kifo cha wazazi wake. Sasa Suri alikuja kumfahamisha jamaa wetu get out, toka Vavarai.
당신이 아는 설리는 예전에 죽고 없어요.
Mimi sio yule manzo ulikuwa unajua kutoka upande wa zamani. Sijui mbona umebadilika Vavarai.
그런 거예요. 당신이 살인마로 변해서 내 앞에 나타나던 날.
Kila kitu kiliweza kuisha ile siku namba hapa basi uliweza kukuja kwangu kama muuaji. Nilikuwa nakupenda ndio, lakini mbona ugeuke kuwa muuaji Vavarai? Unaua watu ovyo ovyo Vavarai. Lakini kumbuka mtazamaji, hii mauaji yote na ambayo hapa basi jamaa wetu anafanya ni aweze kuikomboa nchi yake kutokana hapa basi kipenda na uongozi mbaya wa wana Mongolians. Unaona, hii yote basi jamaa wetu anafanya hapa basi aweze kuikomboa nchi yake kutokana hapa bisho kipenda na uongozi wa wana Mongolia. Hapa ndipo jamaa wetu kuja kumfahamisha manzi, kijana wako Sang niliweza kumuokoa, ako hapa basi kule upande wa pili na fisherman kwa jina la Soso. Nishaweza kumuokoa kijanako, na kwa hivyo kijanako sikuweza kumwangamiza, bado yuko uhai. Na niendelee hapa basi kumsukumia training za Bichuna. Mwanzo huyo ni kijanangu, lazima aweze kuinherit training za wana Bichuna.
서강만세. 송 땅에서 다신 몽고놈들을 물리쳐 자하는 다시 한번 자네의 활약을 기대.
Alright, jamaa wetu basi kupenda huyu Jinha wakaweza hapa bishi kutumwa na huyu Baek kwenye mission ya kuweza kuangamiza na kuondoa wale mangana Mongolians wote na ambao hapa basi wako upande wa China. Lakini baada ya jamaa wetu kuweza kuchomoka, Manze alikuja mahali na ambako Manze alikuanga kukaweza kuchomwa na kisha Manze akaweza kutoroshwa.
이번임
Jamaa wetu akaletewa habari akafahamishwa Vavara ye
맡은 책임을 잊지 않도록.
punde si punde jamaa wetu akaweza kuletewa ripoti.
어서 오시오, 호조장.
Nini shida Vavarai?
뭐가 많소.
Unauliza nini shida?
일렸어.
Manzi yako ameweza kuchomwa, hata uwezi ukatofautanisha mfupa na nyama.
별채 몽고 계집
Mahali ambako manzi yako alikuanga kumeweza kuchomwa kote, uwezi ukatofautanisha mfupa na nyama.
사실 어제 별채에 큰 불이 났다는 소식이요. 시체도 찾지 못할 만큼 다 타버렸다 하오.
Manzi wako Suli ameweza kuchomwa mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka. Manzi, itakuwaje? Si nimemwacha yeye kwenye Suri, nani anaweza kafanya hichi kitendo? Lakini jamaa wetu akakumbuka Yojina anampendanga, na kwa hivyo huenda amefanya hichi kitendo ndipo jamaa wetu aweze kukuwa desperate, waweze kupendana. Yojina akakuru upande wa nyuma. Yojina,
설마 했는데.
singeamini umeweza kukuja nani? Yaani unaweza ukakuja era zenye uwezi ukaachana na mission njoo huyu manze.
원했어요.
Sielewi mbona unampenda huyu manze design kama hiyo. Sasa jamaa wetu anasikia kumkata huyu manze. Unaniambia nini wewe?
나와 함께 가요. 모든 걸 다 버리겠어.
Anza kumfahamisha Vavarai. Nini shida yako? Nakupenda yo Jina. Mbona Jina, mbona usiweze kunipenda Vavarai tuweze kupendana? Lakini jamaa akamwambia never. Lakini manze yule Jina akaweza kumtupia jamaa wetu sumu design kama hiyo. Maskini jamaa wetu Jinha aliweza kutupiwa sumu. Kumbe mtazamaji, ni kufahamisha tu kinaga ubaga, huyu Bahek ni Mchinese ndiyo, lakini ni msaliti. Kwa nini? Anataka akiweza kuondoa wana Mongolian area za Nyawezi, abaki kukua yeye ndiye emperor, na anataka kuweza kumpoison jamaa wetu, kisha aweze kuchukua kile kitabu cha Bichuna, aweze kutumia martial art ya Bichuna kuweza kutawala huku upande wa China baada ya wa Chinese kuweza kuondoka. Hii yote ilikuwa hapa basi ni setup ya kuweza kumkamata jamaa wetu. Jamaa wetu ashaweza hapa basi kupewa sumu na yule manza kwa jina ya Jina, na kwa hivyo jamaa wetu aliweza kukamatwa.
라고 하셨어.
Wale members wengine wa Ten Swordsmen akafahamisha Babarai,
했다 하더군. 틀림없이 몽고는
master wenu ameweza kupoisoniwa na yani master wenu aliweza hapa basi kuenda kumvamia Baek na akaweza kukamatwa na kisha hapa basi akaweza kuangamizwa.
조준할 텐가. 터놓고
Alikuwa msaliti, alienda kumvamia kiongozi wa hapa basi wana revolution wa China, kisha akaweza kukamatwa
새 조장, 은웅한 새 조장이 필요할
na akaweza kuangamizwa. Unaonaje?
어떤가?
Si tukuchague ukuwe sasa wewe ndio kiongozi mpya wa wana Ten Swordsmen. Lakini hawa wana Ten Swordsmen hawatakagi ujinga, eti mkangamize kiongozi wetu eh.
역시 자네는 총명. 아, 출.
Mnatuambia ni msaliti, kwani hatujui Jinha? Jamaa kwenda kucheka, aliweza kukata design kama hiyo. Haya, jamaa aliweza kukatwa shingo. Mmemwangamiza Jinha nyinyi.
3개월
Eti Jinha akakuja anataka kumwangamiza Baek.
500.
Ulisikia wapi? Jinha tumemjua vizuri sana tena zaidi aweze kuwa msaliti. Na kwa hivyo basi ukipenda wale wana Ten Swordsmen wakandai never. We must seek justice. We must seek revenge. Justice for Jinha. Wanafahamisha Jinha ameweza kuangamizwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni kweli Jinha ako kwenye territory zake Baek.
너를 거둘 자는 없.
Baek
목숨이라도 부지하고 싶으면 비천.
anataka martial art zaidi, ile martial art kwa jina la Bichuna. Anataka kupewa siri zote za Bichuna. Ndio wakati na ambao hapa basi ukipenda wataweza, yani
그럼 이름이 접선한 고려.
wataweza kuchomoa wana Mongolian areas Nyawezi, abaki kukuwa kiongozi huyu Baek na aweze kutawala huku upande wa China kutumia ile martial art kwa jina la Bichuna. Kwa hivyo aliweza kutuma kijana wake Koryo. Huyu kijana wake huyu Baek anajulikana kama vile wasipenda Koryo. Na kwa hivyo Koryo akaweza kutuma akafahamishwa, enda uende yani kuru pande wa bahari, utaweza kupata mvuvi fulani kwa jina la Soso.
어디 있어?
Huyo mvuvi weza kuvamia, huenda hapo ndio mahali na ambako hapa basi wameweza kuweka kile kitabu cha Bichun Secret. Na kwa hivyo akina Sang na akina Soso wakiwa wametulia design kama hiyo Eros Nyawezi wamejificha kulikuingilia akina Koryo na magaidi wake. Koryo na magaidi wake alikuingilia design kama hiyo. Soso akaanza shasha. Vaparai, unakuja kufanya nini area zenye wezi? Magaidi waliweza kuchomoka design kama hiyo. Mnakuja kufanya nini area zenye wezi? Kumbuka hawa ni magaidi wake Baek, wanataka kile kitabu cha Bichuna, lakini Soso aliweza kusukumiwa mshale wa sumu. Maskini wa Mungu, na kisha kamwambia hata wewe pata hiyo. Soso aliweza kusukumiwa mshale wa sumu, maskini wa Mungu huyu Soso manze.
알아도 넌 고려인이다.
Akafahamisha kijana,
사부님의 비천신기를
kumbuka wewe ni kijanake Jinha, weza kuguard secret zake Jinha.
아리수.
Wewe hapa basi ni mtoto wa wana Bichuna, weza hapa basi kugada secret za wana Bichun masho hata. Na kisha sasa unasikia wanataka secret za wana Bichuna zaidi, wanahitaji kitabu fulani na ambacho jamaa wetu ako nacho kiko na secret zote za wana Bichuna.
오라버니,
Hiyo ndiyo kitabu namba hapa basi wanataka zaidi huyu Baek Baek amegeuka na akaweza kumsaliti jamaa wetu maskini wa Mungu. Imagine. Mnapigana muweze kuikomboa nchi yenu, lakini kuna mtu ambaye anataka kukuangamiza. Eti tu juu ya kitabu aweze kulearn martial art, aweze kuzitumia kuiongoza China.
소흥에 오래 머물 필요는 없겠지.
청진방 방주가 자하랑을 죽였다는 게 사실일까요?
예전부터 비천신기를 탐내는 자들이 많았지.
오라버니, 죄송해요. 저는 해야 할 일이 남아있어 떠납니다.
Kumbe sasa manzi aliweza kuchomoka. Manzi wetu huyu basi ukipenda Suri aliamua ataweza kumwangamiza Baek. Wewe ndiye inasemekana umeweza kumwangamiza bwanangu Baek. Kumbuka waliweza kumkamata manzi wetu. Hii yote ndio waweza kumleta jamaa wetu area zenye waweze kumpoison. Sasa washaweza kumkamata jamaa wetu na hawana haja tena na manzi wetu Suri. Na kwa hivyo wakaweza kumrelease manzi wetu Suri. Suri na yeye baada ya kureleasiwa akasema, wewe Baek, wewe ndio nasikia umeweza kuangamiza bwanangu, tutaweza kuonana. Manze wetu sasa na yeye hapa basi kipenda Suri ni mmoja kati ya watu ambao hapa basi wanatumbuiza kina Baek na viongozi wengine ambao hapa basi wako area zenye wezi mwanzo nasemekana hapa basi Baek sasa baada ya kuondoa hapa basi Mamongorenza, yeye ndiye atabaki kuwa emperor na aweze kuongoza area za Nyawezi. Baek na yeye anatulia design kama hiyo. Mwanzo era hajaweza kumwangamiza jamaa wetu, lakini akitulia design kama hiyo anaanza kuhallucinate, anaona jamaa wetu akikuja kumwangamiza manzi. Baek kuna uoga licha kwamba na kuita hapa basi muweze kumkamata jamaa wetu, ana hallucinate na anaona vitu na ambazo hapa basi sio za ukweli. Huku basi anaona jamaa wetu Jinha akikuja basi anachomoa usoni design kama hiyo, anataka kumwangamiza. Kamanzi ketu nako Suri kakona mission, kanataka hapa basi kumwangamiza huyu Baek kwa makosa ya kuweza kumpoison hapa basi kupenda Jinha na kuweza kumwangamiza. Kamanzi ketu Jinha yani Suli Kenya wende kwaka. Kakaanza sasa kudance backbencher, kakaanza kudance backbencher ndani ya S-Class. Backbencher ndani ya S-Class. Kamanzi kana dance design kama hiyo, lakini kana kuingilia design kama hiyo na kisha Baek kwa maturia design kama hiyo aliweza kupata usoni mingi mingi na kamanzi ketu Suli Baek.
한을 대신하며.
That is for Jinha. Kwa makosa ya kuweza kumwangamiza Jinha, hiyo ndio malipo yako. Kumbuka manzi yeye anafikiria jamaa wetu Jinha ameweza kuangamizwa, lakini kweli maneno kwa maana kwa hapa basi wamemweka Jinha mpaka wakati ambao hapa basi wataweza kupata kile kitabu cha Bichon Secret. Masonja wake Baek kusema ni kukuingilia. Kumbe sasa waliweza kupata wamengojwa hapa basi kupenda na kikosi kingine. Masoja wake Baek kusema ni kukuingilia. Wakapata wamengojwa sana tena zaidi zaidi hapa basi wamengojwa mpaka na huyu mpaka Lai sistake Suli aliweza kukuja hapa basi kupenda ira zenye kusaidia sistake mwanzo wa mnasikia sistake basi ameweza kumwangamiza Baek na mamanze, yani masoja wake Baek wanataka kuweza kumwangamiza yule manze hapa basi akaweza kuchukuliwa na Lai design kama ina kisha hapa basi akaweza kuchomolewa area za Nyawaizi. Kisha sasa wana 10 swordsmen wakakuingilia shesha. Vavara, nyinyi ndio mmeweza kukamata kiongozi wetu, nyinyi mtaweza kupenda.
Kumbe jamaa wetu na yeye kutokana na ile sumu ambayo hapa basi ameweza kupewa na huyu Yojina, manze imeweza kumfinyilia sana tena zaidi, mpaka Yojina akafahamishwa, achana na yeye tu akufe mwanzo. Ukimtibu huenda mpaka ile sumu itaweza kuchomoka kwako mwanzo. Lazima uweze kuchomoa ile sumu yake, uweze kunyonya ile sumu yake yote, na ukinyonya ile sumu huenda hata wewe ukaambukizwa na kisha hapa basi uweze kuiaga dunia. Lakini yule manzi Yojina akamfahamisha, enda nje, niachie, ama professionalist, nitajua vitu ambavyo hapa basi nitaweza kudeal na huyu jamaa. Kamanzi ketu sasa nako Yojina elewa kaliweza kumpoison jamaa wetu, lakini hii yote kalikuwa kamefahamishwa na huyu Baek, akakufikiria ile sumu itakuwa kali design kama hii. Kisha kakakuja kakaanza kumtibu jamaa wetu. Kamanzi ketu Yojina hakakufikiria hii sumu kalipewa na Baek ingekuja kukuwa ni sumu hatari design kama hiyo. Akakuja basi kakamkiss jamaa wetu design kama hiyo, kakaanza hapa basi kunyonya ile sumu yote design kama hiyo. Maskini wa Mungu jamaa wetu Kamanzi kanafanya yote mwanzo, kanaona kalikosea hapa basi kaliweza kutumiwa vibaya na Baek, na kanampenda jamaa wetu sana tena zaidi manzi. Alright, kumbe sasa kale Kamanzi Yojina kaliweza kumtibu jamaa wetu. Chaka maneno. Kamanzi kaliweza kumtibu jamaa wetu huyu Jinha, lakini kutokana na ile sumu, oi, Kamanzi akakuponea. Jamaa wetu aliamka ndio ashaweza kutibiwa, lakini ruti kando manzi ndio huyo yuatirikwa na sumu design kama hiyo. Manzi sumu inamtiririka design kama hiyo mwanzo hapa basi ameweza kumtibu jamaa wetu ndio, lakini akaweza kuchukua ile sumu yeye mwenyewe sasa. Akamfahamisha mzuri manzi, sikufikiria hapa basi hiyo sumu ingekuwa kali sana tena zaidi design kama hiyo. Nilikuwa mjinga, nilifikiria nikikufanyia hivyo utaweza kunipenda, lakini hii yote ilikuwa ni machungu vile na ambavyo hapa basi nilikuwa nakupenda, lakini haunipendi. Nikaamua nifanye hivi, lakini hii yote nimetumiwa vibaya na Baek. Nimeweza kukutibu ndio, lakini sijakutibu kabisa. Mimi nitaweza kuiaga dunia ndio najua, lakini hiyo sumu yako haijaweza kutoka kabisa. Na kwa hivyo unahitaji uweze kukaa mwezi mmoja kama hujaguza ama kutumia usondi, ndio ile sumu iweze kuchomoka kwa mwili kabisa. Lakini ukiweza kutumia hapa usondi chini ya mwezi mmoja, ukitumia huu usondi chini ya mwezi mmoja, ile sumu haitaweza kupona na huenda ule ugonjwa wako hapa basi wa ile sumu ukaweza kukuangamiza. Kumbe sasa Koryo na yeye baada ya babake kuweza kuangamizwa, alibaki na ile mission ya kuweza kuchukua hichi kitabu cha Wanabii Chuna. Aliweza kuleta kwa kijana ndiko namba kwa hapa basi kilikuwa kamepewa ile kitabu ya Bichuna jamaa wetu, na kisha hapa basi akaweza kuchukua, akasema babangu, hichi ndio kitabu uliniambia nichukue, lakini punde si punde, nani huyo?
죽여라.
Jamaa wetu Jinha. Vavaris, uliweza kupewa sumu wewe, umetoka wapi? Jamaa wetu sasa cheki, jamaa wetu Jinha cheki jinsi ambavyo hapa basi aliweza kuwafanyia shasha. Akina Kyorio, hayai Kyorio, kila kitabu eka kando. Kyorio alikuwa anataka kuhepa, lakini kila kitabu kikawekwa kando, na kisha wakaona jamaa wetu amekuikiria na hawana machezo nani. Akina Kyorio wakatoroka design kama hiyo, ndio hao wakatoroka. Lakini jamaa wetu vile vile, kumbe ile sumu inamuaffect. Alikuwa ameweza kufahamishwa kwa maana kwa hapa basi asiweze kutumia usondi kwa muda wa mwezi mmoja.
Lakini ilibidi aweze kwenda kuokoa kijana wake huyu Sang mwanzo. Kijana wake angeangamizwa na huyu Koryo.
뭐? 지금 뭐라 그랬어?
Hapo sasa ndipo kijana akakuja akafahamisha Vavarai,
거짓말.
huyu sasa
사부가 아니야.
Jinha ndiye unamuitanga Jahalang na ni babako.
사부 살?
아저씨한테 그러면 안 돼.
Upende usipende, huyo ndio babako manzi.
아저씨.
Wewe ni damu yake Bichuna, na ndio maana unaona hapa basi uweze kupewa kile kitabu cha ulipewa kile kitabu cha Bichuna uweze kukichunga. Ina maana basi Jinha ama basi ukipenda mwenye namba unamuitanga Jahalang, huyo sasa ndiye babako mwenyewe. Kijana aliweza kushtuka ndio, lakini atafanya nini wala atatenda nini mwanzo? Babake ni Jinha. Ashaweza kujua sasa damu yake ni ya kuru panda kwa China. Babake ni Jinha. Koryo na yeye alikuja kapata wazazi wake, yani zaidi babake ameweza kuangamizwa na yule manze kwa jina la Suri.
분위기가 계집을 나? 예.
Akafahamishwa Suri aliweza kuchukuliwa na raia akakwenda hapa basi akaweza kuchomolewa ile nyewezi, wakaweza kuelekea hapa basi tofauti, sehemu tofauti.
자하랑은 식은 죽 먹기죠. 이번
Akasema sasa tafuteni huyo
기자님께서
Suri. Tukiweza kupata Suri itakuwa ni rahisi sana tena zaidi kuweza kumpata Jinha mwanzo. Jinha atakuja kumwokoa Suri. Lazima tuweze ku make sure kwa maana kwa iti hii mission ambayo hapa basi babangu Baeka aliweza kuanzisha, lazima nimeweza kuimalizia. Licha kwamba kwa maana kwa iti hapa basi babangu aliweza hapa basi kuiaga dunia, lazima mimi kama Koryo kijanake nitaweza kuimalizia. Lazima nitaweza kuchukua hapa basi kupenda zile secret za wana Bichuna na kisha niweze kuongoza nazo huku upande wa China, wakati namba hapa basi tutaweza kukonka na kuweza kuwafukuza wana Mongolian wote huku upande wa China.
우선 지금
Jamaa wetu na yeye
쉬십시오.
anazidi basi kupokea matibabu, yani anazidi kupona ile sumu yake na ambayo hapa basi aliweza kuposaniwa na hiyo jina. Alright, kakijana nako kako na stress mwanzo, kameishi kusukumiwa hii training, ndio wakati mmoja ama mwingine kakuja kumwangamiza Jahalang na ambaye kariamini ni gaidi, lakini kashaweza kufahamisha ukweli wa mambo kumana kwa eti Jahalang ni Jinha na Jinha ni babake, na zaidi ya hivyo mwenye na ambaye amekatrain si mwingine ni jamaa wetu Jinha. Sasa kamfahamisha Vavarai, umeishi kutaka kuniangamiza kijana, niangamize. Si umeishi kutaka kuniangamiza eh? I'm here. Kill me. Sang, niko hapa babako. Umeishi kutaka kuniangamiza.
말해 주십시오.
Just kill me.
사부님,
Lakini kijana kamuuliza, mbona ulifanya hivyo Vavarai?
십니까?
Akamfahamisha kuna vitu ambavyo hapa basi kijana hauwezi ukaelewa, hata utake kuzielewa.
그런 잘못이 없다.
Hizi vitu hata nikuelezee namna gani huwezi ukaelewa. Mapenzi ambayo hapa basi mimi na mamako tulikuwa nayo ni vikwazo ziliweza kukuingilia baina yetu, mashinda tupu. Si hata sikupendi na kupenda, lakini mambo ya dunia huwezi ukazuia kijanangu, umesikia? Lakini kutoka leo hii, just know you are my son, son. Wewe ni kijanangu manze, na kwa hivyo wewe ni mwana Bichuna. Nitaweza kukupatia kitabu cha Bichuna uweze kukaa nacho, uweze ku make sure kwa maana kwetu umeweza kutrain Bichuna. Nimeweza kukutrain tangu hapa basi siku na ambayo tuliweza kupatana, na kwa hivyo naamini kutumia hicho kitabu utaweza kujitrain na uweze kuelewa zile Bichuna secret zote, ujue siri zote za wana Bichuna na uweze kuprotect na kuendeleza ukoo wa wana Bichuna.
Kukumbatiana design kama ya dogo brother mpenzi mtazamaji. Zaidi finally washaweza kureunite baba ana kijanake manzi.
잘 들어라, 성아. 넌 남궁성이다. 알겠느냐? 따라오너라.
당신은 오지 않았어야 했어요.
무슨 말을 한 거야?
Alright, kumbe sasa na yeye na Mganga Jang Kwang aliweza kuchomoka kutoka kwa Ting River, akakuja sasa huku pande wa Shaoxing kuweza kumcheki bibi yake, lakini bibi yake alikuja kumfahamisha kweli kwa maneno kwamba na kwa eti
정했는지. 성희는 당신의 아들이 아니에요.
Sang sio kijana wako, Sang sio mtoto wako.
사람의 핏줄로
Sang niliweza kumzaa na Jinha. Wakati nambao hata basi niliweza kutoroka kutoka kwa babangu nisiweze kuweza kuolewa na wewe. Mimi nilikuwa namchukia sana tena zaidi wewe na babangu, na nilifanya hicho kitendo kuweza kuwa punish wewe na babangu kwa kuweza kunilazimisha kuolewa na mtu ambaye hapa basi sipendi.
알고 있었소.
Lakini Manzi alishtuka. Kwa nini? Jun Kwang alimfahamisha Manzi, nilijua hiyo yote. Nimeishi kujua Sang sio kijanangu tangu siku ya kwanza. Nilimulea ndio, lakini nimeishi kujua sio kijanangu. Na nilifanya hivyo mwanzo, nilifikiria enyewe niliweza kudeserve. Niliweza kufanya makosa na niliona nilikuwa hapa basi nastahili hiyo punishment.
모든
Mwanzo sikufanya vizuri hapa basi kukuweza kuoa kwa lazima. Na zaidi ya hivyo nikaweza kuua juu ya mapenzi.
만나네.
Nakumbuka vile ambavyo hapa basi tuliweza kumwangamizanga, yani tukaweza kumfanyia jina, tukaweza kumpiga mishare.
날 죽여.
Nakumbukanga ile macho ambayo aliweza kuniangalia nayo wakati namba hapa basi alikuwa anaanguka kwa mto.
그 사람.
Alikuwa ashaweza kusarenda. Aliniangalia na macho ya huruma. Na mimi hata hivyo nikakuchukua nikakuoa kwa lazima, nikakulazimisha kuolewa na mimi. Hiyo yote nilijua Sang sio mtoto wangu, lakini nilifanya hiyo yote kulipia kwa makosa ambayo hapa basi nilifanya.
바로 이
Nilifikiria niliweza kustahili hapa basi kufanya kitu kama hicho, ndipo at least nione kama nitaweza hapa basi kufanya, yani kulipia makosa ambayo hapa basi niliweza kufanya ya kumwangamiza Jinha na kuweza hapa basi kukuoa kwa lazima. Kwa basi kipenda sana alikuweza kukuingereza niweze manze na tirikwa na machozi manze. Hata Sang ashaweza kujua huyu Jun Kwang sio babake. Sio babake mzazi. Amemlea ndio, lakini ashaweza kujua ukweli wa mambo kwa maana kwa eti Jun Kwang sio babake halisi. Jun Kwang amefanya hii yote kwa masikitiko ya vitendo ambazo hapa basi aliweza kuwafanyia Jinha na huyu Suli. Alright. Hebu tukuje kumpata jamaa wetu na yeye jamaa wetu Jinha. Kumbe Jinha alikuja katafutwa na huyu Jun Kwang. Jun Kwang alikuja kumtafuta Jinha, akamfahamisha Bavarai.
오랜만이구나, 진아. 긴 말은 필요 없겠지.
Wakati mwingi umeweza kuisha na kwa hivyo itabidi tuweze kumalizia kibarua mahali tuliweza kuachia. Nampenda yule manzi ndio, lakini siwezi.
면서
Mimi na wewe hatuwezi tukaendelea kuishi kwa hii dunia. Lazima mmoja wetu aweze kuenda.
Lazima mmoja wetu uweze kuchomoka. Nikiweza kuiaga dunia, baki uweze kumchunga Suli. Umesikia? Lakini jamaa wetu alikataa kupigana na huyu Jung Kwang. Jung Kwang akamfahamisha Vavarai, inua usondi wako tuweze kupigana.
검을 들란 말이다. 검을 들 말이다!
Attack me! Tupigane! Tumalizane nani? Lazima mmoja wetu uweze kuiaga dunia Vavarai. Hakuna vile ambavyo hapo basi tunaweza tukaendelea kuishi Nyawezi. Lakini na wao magaidi wake Koryo, mtoto wake Baek, wako area zenye wezi, wako na agenda ya kuweza kumwangamiza jamaa wetu, na kisha hapa basi uweze kuchukua kile kitabu cha Bichuna waweze kukitumia. Huku nako jamaa wetu Jinha wako hapa basi na Jungkwang wanazidi kukabidhiana shesha. Vavarai, wewe kama ni kukuangamiza, angalia usondi wangu mahali huko, ningekuwa nimekuangamiza kitambo. Kukuangamiza sitaki kukuangamiza, lakini jamaa wetu, ule ugonjwa ulikuja tena, ule ugonjwa ulikuja tena nani, ule ugonjwa wa sumu. Jamaa wetu kutazama kwa usondi wake akaona masoja upande wa nyuma, lakini jamaa wetu kwenda kuangamizwa. Jungkwang aliweza kuruka na kile Jungkwang. Jamaa wetu kwenda kuangamiza Jungkwang aliweza kuruka na kisha hapa basi kuweza kupatwa na zile mishare cheki jinsi ambavyo hapa basi aliweza kufanyiwa shisha. Jungkwang aliweza kuchukua zile mishare na ambazo jamaa wetu angeweza kupatwa. Jungkwang aliweza kuokoa maisha ya jamaa wetu. Aliona jamaa wetu hataki kumwangamiza. Kama ni kumwangamiza angekuwa amemwangamiza kitambo mwanzo. Hata usondi wake jamaa wetu ulikuwa kwa shingo yake. Lakini wale masonjana wako na jamaa wetu wameamuka wakajua bas. Mwana bichi ameweza kuamuka, acha tuweze kutoroka Vavarai. Oi. Jun Kwang. Jun Kwang akamfahamisha Vavarai, sasa niliweza kufanya makosa, nilijaribu kukuangamiza. I think now I've done enough kulipisha makosa yangu, na kwa hivyo tunaweza tukakuwa marafiki sasa forever. Jungkwang hapa basi, kutokana na zile michara ambazo hapa basi alikuwa ameweza kupatwa na wale vijana wake Korea, aliweza hapa basi kuiaga dunia design kama hiyo.
아사.
Jungkwang kusha maneno.
이제 자랑도 끝입니다, 방주님.
Kumbe sasa Korea na yeye mtoto wake Baek bado yuataka kumwangamiza jamaa wetu Jinha, ndiposa aweze kuchukua kile kitabu cha Bichuna aweze kukitumia. Sasa jamaa wetu na wao waliweza kukuja kuonana na kile kikosi chake cha wana Ten Swordsman kwa mara ya mwisho, akawafahamisha nani, saa hii sasa kila mtu ako na interest mbili tofauti.
창녕.
Interest yangu ni kumwangamiza Koryo na magaidi wote na ambao hapa basi nitaweza kuangamiza wa Mongolia kabla niweze kuiaga dunia. Itabidi muweze kwenda njia yenu. Nyinyi nendeni muangamize magaidi sehemu nyingine. Wacha mimi niende nikaangamize magaidi sehemu nyingine. Mwanzo najua mimi huenda nikaweza kuiaga dunia, lakini wakati na hapa basi nitaweza kuiaga dunia, nitaweza ku make sure kwamba na kweti hapa basi nimeweza kuaga dunia na magaidi wengi sana tena zaidi na ambao hapa basi wa kurupande wa Mongolia. Na kwa hivyo jamaa wetu alikuja sasa akapata na wale magaidi wa kutoka kurupande wa Mongolia. Nyinyi mumeishi kutunyanyasa. Akaekelea hapa basi manzi na yeye kurutikana akakuja akafikishwa ripoti akafahamishwa Vavarai, bwanako ameweza kuchomoka
떠나셨습니다.
na ameweza kuelekea kurupande ameenda kuelekea hapa basi sehemu fulani wa fulani, ameelekea upande wa sehemu fulani wa fulani, ameenda kupigana na Mongolians kwa mara ya mwisho. Jamaa wetu na yeye, jamaa wetu Jinha akawaza kwa Mongolian shasha kutumia Bichuna, anatumia nguvu yake yote kutumia Bichuna, unagongwa unatoka vumbi kutumia Bichuna. Bichuna maana machezo dogo, brother mpenzi mtazamaji, Bichuna jamaa wetu anakatwa ndizini kama hiyo jamaa wetu, lakini hapa basi anakatwa ndizini kama hiyo, lakini asikii hata kidogo. Unakatwa unatoka vumbi na damu.
Hii bichun sio mchezo dogo, brother mpenzi mtazamaji. Imagine unakatwa, unatoka vumbi na damu, vumbi na damu, vumbi na damu. Wale magaidi vavarai, kujeni shasha, kujeni nani mumeishi. Jamaa watu anatoka sumu, lakini hapa basi hataki kujua. Ameamua hii itakuwa suicide mission, huenda nikaweza kuiaga dunia, lakini na nyinyi Mamongolians, it is now a fight to the death. Lazima niweze ku make sure kwa maana kweti nimeweza kukufa na nyinyi wote. Mamongolia waamini kutumia bichuna enyewe, hii bichuni ni hatari mpaka Kiorio ukiona nataka hii bichuna, mtizamaji, itabidi uweze kuelewa hii bichuna ni hatari sana tena zaidi. Hii bichuna bana machezo. Jamaa wetu Jinha ataki mchezo, hacheki na wao hata kidogo. Jamaa wetu Bichuna cheki magaidi na ambao hapa basi ameweza kuweka chini. Jamaa wetu ameweza kuweka magaidi wengi sana tena zaidi chini area zenye wezi. Ashaweza kumalizana na magaidi ndio. Sasa akajiambia sasa hata nikiweza kuiaga dunia hamna shida. Nimeweza kuangamiza Mamongolians wenye wako area zenye wezi, lakini punde si punde manzi wake Suli alikuingilia kamfahamisha maindia, siwezi nikakuachilia. Tuliweza kupromisiana kwamba na kwetu tutaweza kutafutana. Naona huu ni wakati mwafaka, lakini jamaa tunamwambia go back,
돌아가!
Turuka kwenda huko, sitaki kukuona. Inakuwa jamaa wetu anataka yeye kuiaga dunia, ameamua hii itakuwa suicide mission.
이건 어떡하라고.
Akamuuliza nani ataweza kutake care of kijana yetu? Wewe nenda, wacha mimi niweze kupigana na zenye wezi. Wewe nenda uweze kubaki na kijana wetu, uweze kutake care, uweze hapa basi kumchunga kijana wetu sana. Lakini manze kuweza kusija kamfahamisha sweetheart, niliweza kukusaliti nikaweza hapa basi kuolewa na mtu mwingine, japokuwa hapa basi ilikuwa kinyume ya mapenzi yangu. Naona hata kama ni kukufa na kufa, tutakufa sisi wote. Wakiwa wanaagiana design kama hiyo, maskini wa Mungu, wakiagiana design kama hiyo, kuchomoka upande wa nyuma. Hoi, chaka manena, kuchomoka upande wa nyuma, wanabusiana ndio, lakini kuchomoka upande wa nyuma, kumbe Kiorio aliweza kuchomoka upande wa nyuma na kisha Kiorio, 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 Kiorio mwenye namba hapa basi anahitaji ile bichuna, kitabu cha bichuni hapa basi aweze kuchukua hapa basi aweze kulani zile bichuni masho ata aliweza kuchomoka upande wa nyuma shasha chakamanina bichuna aliweza kuchomoka upande wa nyuma na kisha kaweza kumsukumia manze mshale chaki. Manze anafurahia design kama, lakini upande wa nyuma Kiorio na magaidi wake. Vavarai. Hapo sasa ndipo jamaa watu waliweza kutokwa na wazimu shasha. Wanazidi kumkatakata jamaa wetu design kama hiyo. Hai. Jamaa wetu akadai nyinyi magaidi wako si ndio waliangamizanga Jungkwang? Mumeweza kumpiga mshale manze wangu, mukaweza kunipoison ye, na mnaweza kumwangamiza manze wangu nyinyi. Jamaa wetu raundi moja wote watatu chini. Ikabaki sasa Kiorio. Kiorio naye akakuingilia na zile makombora zake. Cheki. Kiorio Na zile makombora zake shasha. Jamaa wetu akamfahamisha Vavadi, utajua Bichuni ni kusema namna gani. Unataka kitabu cha Bichuni eh? Hiyo ndio maana umemwangamiza manzi wangu. Haya, tutaona kama utapata hicho kitabu. Kira kukuingilia jamaa wetu aliweza kuchomoa hapa basi stero za Bichuni na kisha Kyorio akaweza kutupa kombora, kisha jamaa wetu akaweza kupata na kombora, lakini kutumia zile bichuna Kyorio aliweza kuripuriwa na zile Kyorio akaweza kuripuka design kama hiyo. Kyorio na makombora zake kusha maneno. Kyorio aliweza kuripuka design kama hiyo. Jamaa wetu yo ndio ameweza kumwangamiza Kyorio, lakini manze wake na yeye Suli, hoi, Suli kameweza kupata mshahara vibaya sana tena zaidi. Suli, Suli maskini wa Mungu Suli. Wakati tunaambao hapa basi jamaa wetu ameweza kumaliza kibarua, Suli ameweza kupata mshahara vibaya sana tena zaidi. Punde si punde na yeye Lai brother yake huyu manze na yule Sang mtoto wake huyu Suri wakiwa na jamaa wetu walikuingiria shasha, walikuingiria Lai mwenyewe ndiye huyu akakuja kacheki sistake hapa basi manzini kuisha maneno. Sistake ako kwenye hapa basi kupenda pumzi zake za mwisho, ameweza kupata mshahara vibaya sana tena zaidi na yule Korio manzi anapumua pumzi zake za mwisho
미안. 널
mpaka basi kipenda moja kati ya wale wana tennis swordsman ako area zenye wizi amini hapa basi kuona kitendo na ambacho hapa basi kimeweza kumfanyikia huyu Suri jamaa wetu na yeye manzi ni majonzi chungu nzima mpaka kakijana manzi kakijana kitu sana kanamtizama mamake kwa huruma design kama hiyo, kanajua mamake ni kuenda naenda manzi, mamake ni kuenda naenda. Na kwa hivyo basi mamake akatazama kale kakijana design kama hiyo, akafunga macho design kama hiyo, anajua ule mshare hauwezi akasurvive.
성희를
Akamwambia bwanangu, take care of Sanga, wenza kuchunga Sang manzi. Jamaa wetu hakuweza kuamini manzi kutokana na ule mshahara ambao hapa basi ameweza kupatwa na Kyorio, akaweza manzi kufunga macho yake design kama yuko mara ya mwisho, na kisha akaweza kuiaga dunia. Suli, Suli maskini wa Mungu Suri aliweza kuiaga dunia design kama hiyo. Jamaa wetu Jin hakuamini. Wakati tunambao hapa basi nimeweza kumaliza kibarua changu, wakati nambao hapa basi nafikiria sasa tutaenda kuishi hapa basi kwa amani, huo ndio wakati nambao unaniacha mpenzi wangu. Jamaa wetu, kama kuna mtu alisikia vibaya ni jamaa wetu huyu Jinha. Akatazama design kama ya kona Lai Lai Lai, akamtizama kwa macho design kama yakasema, wewe ndiye utaweza kumchunga huyu kijanangu sana. Wewe ni anko yake, utaweza kumchunga Babarai. Kijana maseke kuna machungu design kama hiyo, kameona babake basi akikufa kwenye mikono yake huyu jamaa wetu Jinha. Na kwa hivyo basi Lai akakuja basi akakafunika kijana macho design kama hiyo, ashaweza kujua kitendo na ambacho jamaa wetu anataka kufanya, na kwa hivyo akakafunika kijana macho design kama hiyo. Jamaa wetu naye akasema never, kama ni kwenda mpenzi wangu tunaenda na wewe, tumeishi pamoja, tutaenda na wewe, na kwa hivyo hapa basi hata kama ni kwenda tunaenda na wewe. Kakijana akafungua macho design kama hiyo. Jamaa wetu akachukua ule mshahara ambao hapa basi ulikuwa umemdunga Suri design kama hiyo, akaushika design kama hiyo, na kisha akausukumilia ndani design kama hiyo, akaweza kujidunga design kama hiyo. Jamaa wetu Jinha kuweza kuiaga dunia.
Tumeishi na wewe, kama ni kwenda tunaenda na wewe. Lai, weza kumchunga huyo kijana, ni mtoto wa sistako, weza kubaki, uweze kumchunga. Jamaa wetu basi ukipenda Jin Ha kadhalika basi na huyu manzi wake kwa jina la Suri waliweza kuiaga dunia pamoja design kama hiyo. By the same arrow they have lived, by the same they have died, the same same. Akiweza kuiaga dunia design kama hiyo, huku basi na yeye Lai akabaki basi akiweza kumchunga yule kijana wake basi ukipenda jamaa wetu yule kijana kwa jina la Saa, huku basi na yeye Chang Long akibaki kuongoza wana 10 Sons design kama hiyo. China ishaweza kupata independence, washaweza hapa basi kuwafukuza wana Mongolian wote ambao hapa basi kukurupana wa China. Jamaa wetu ashaweza kumwangamiza General Taruga, akaweza kufanya hapa basi kipenda revenge ya kifo cha wazazi wake, akifanya revenge design kama hiyo hapa basi na midogo brother mpenzi mtazamaji, na cheki naona picha retu Bichun Ma, dakika ni za mwisho mwisho, akwabishini wako Mashtundia DJ Jing Movies. Kumbuka ndugu brother mpenzi mtazamaji, unaweza ukapata video zingine zetu kwa upande wa Facebook. Elekea kwa upande wa Facebook, enda basi kwenye page ya DJ Jing Movies. Hapa pia utaweza kutufollow na utaweza kupata video zingine zetu zaidi. Na kwa hivyo hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, itabidi basi hata mimi niweze kukuaga mwanzo picha retu vile vile Bichun Ma, dakika ni za mwisho mwisho, akamishini mwako Mashtundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma Shtundia maridadi.